Ya makofi.
Hallelujah.
Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Sema amen.
Amen.
Akorwo ũikarĩte thĩ nĩ wega ũrũgame.
Ikiwa umeketi basi na ukasimame, na Yesu atakubariki.
Na Jesu nĩegũkũrathima. Sema amina. Nyita ũngĩ ũcio ũngĩ guoko mwĩre tiga kuona gũthira.
Shika mwenzako mwambie kwamba asione kuisha.
Ngai ndarĩkĩtie nawe.
Mungu hajamaliza na wewe.
Mwĩre tiga kuona gũthira.
Usione kuisha.
Ũmũthĩ tio mũico waku.
Leo sio mwisho wako.
Rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ.
Kesho yako ni njema kuliko leo.
Mwĩre thĩna wa ũmũthĩ ndũgatũme ũrume rũciũ.
Shida ya leo isasababisha ulaani kesho.
Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo na ndathiaga kahora ta mũndũ.
Mungu haharakishi na achelewi na aendi polepole kama mwanadamu.
Ikara thĩ, Jesu akũrathime.
Keti, Yesu akubariki.
Sema amen.
Amen.
Nĩ wega we Ngai akũhete mweke ũyũ
Ni vyema wewe Mungu amekupa nafasi hii
wa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake.
ya kuja katika nyumba yake.
Arogocwo Ngai.
Bwana asifiwe.
Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa bata na nĩ rĩa goro
Jina hii ni muhimu na ni la bei ghali
rĩa ithuĩ gwĩtwo ciana cia Ngai.
yetu kuitwa wana wa Mungu.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Nĩ ngũtĩĩa Ngai wa arĩa marĩ muoyo
Na heshimu Mungu walio hai,
nĩ tondũ we nĩakwamũranĩtie na ũthamaki wa gũkũ thĩ,
kwa kuwa wewe amekutenganisha na ufalme wa dunia,
na nĩkĩo ũmũthĩ ũkire kũmatha ũthiũ wa Ngai.
na ndiposa ulikuja kutafuta uso wake.
Na arĩa macaragia Ngai
Na wale ambao mtafuta Mungu
ũhoro wa ma hatarĩ nganja nĩ mamuonaga.
pasipo na tashwishi huwa wanampata.
Sema amina. Na nĩkĩo arauga atĩ ambai mũmathe ũthamaki wakwa,
Sema amen. Anasema kwanza tafuteni ufalme wangu.
manake mkikwisha kunipata, mkikwisha kuniona, mutakuwa mumefanikiwa na kupata vyote.
Amen. Oh yes. Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hivyo kabla basi tutafute mali, kabla basi tutafute mafanikio, wacha tumtafute Mungu, manake tukipata Mungu tumepata mafanikio.
Yes. Oh yes. Amen. Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ũguo nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ we Ngai wa Ngai wa matu nĩ gũgwĩtĩkĩria ũkorwo hamwe na ithuĩ.
Naheshimu Mungu wa mbinguni. Mungu kukubalisha kuwa pamoja nasi.
Ndũnathiĩ Uhuru Park
Haujaenda pale Uhuru Park
ĩ kana kũrĩa mĩago ĩkirĩire.
ama kule kuna raha zimenyamazia.
Sema amina.
Amen.
Kanitha wa Jehova kana kanitha wa Kristo, mbara ĩrĩa wĩnaguo no ĩmwe,
Kanisa la Jehova ama kanisa la Kristo, vita walio nao ni moja.
nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ a thĩ marĩtwenda.
Kwa kuwa hakuna wakati watu wa ulimwengu watatupenda.
Sisi ni wale tumekataliwa na dunia.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Manake nasi tumekata kauli ya kukataa dunia.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Hallelujah.
Kuna watu wamekwisha na wanaona kama tayari wamekwisha kufika.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwa sababu ya kwamba wamezaliwa na wanafanya kazi, wanaona wao tayari wamefika.
Oh yes.
Sema amina. No ithuĩ nĩ tũĩ atĩ tũtiaciarirwo nĩ tondũ wa kwenda kwa mwĩrĩ,
Amina. Sisi hatukuzaliwa kwa ajili ya kupendwa kwa mwili.
tũciarĩtwo nĩ tondũ wa kwenda kwa Ngai.
Tumezaliwa kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ũguo kuona ũikarĩire gĩtĩ kĩu ũikarĩire,
Hivyo jinsi umekalia hicho kiti,
ũndũ ũyũ ndũkae kuoya tarĩ wa mũtugo.
ili jambo usichukulie ni la kawaida.
Nĩ tha cia Ngai cigũkinyĩrĩire.
Ni huruma za Mungu zimekufikia.
Iraini ũcio ũngĩmwĩra nĩ tha,
Mwambie mwenzako ni rehema.
Eva.
ndũmwĩre nĩ tha.
Ni rehema za Mungu.
Ũndũ ũngĩ ngũkwĩra nĩ ũyũ na ũnyite mũno.
Jambo lingine nitakuambia na ulishike sana.
Onawe ũranyona ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa TV yaku, na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ diaspora,
Aha.
Wao nao nitazama katika runinga na katika simu.
kiugo kĩa Jehova Ngai no kĩo giki kĩngĩtũma mũndũ atũre muoyo.
Neno la Mungu ni neno tu peke yake linaweza fanya mtu akaishi hai.
Amen.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Marĩa mothe maronekana mena mũico,
Mambo yote huonekana yana mwisho, lakini kile ambacho hakitaisha ni neno hili la
no kĩrĩa gĩtagathira nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai.
Hallelujah.
Bwana.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Tubarikiwe na Yesu.
Korwo andũ mataũkwo ũguo, kana marĩ ũhiki kana nĩ mathiko, na nĩ kũraheanwo kiugo kĩa Ngai, wĩira wakwa ĩ magĩtegera ũtũ wega, tondũ no kĩo giki kĩngĩtũma mũndũ atũre muoyo.
Kama watu wangeelewa vile, ama wao kwa harusi ama ni kwenye mazishi, na kuna peano neno la Mungu, hapo kweli wakati litegea neno vizuri, kwa kuwa hilo neno linaweza sababisha mtu akaishi hai.
Amen.
Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Ithuĩ nĩ arĩa makoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro thengia ya maũndũ marĩa monagwo na maitho.
Sisi ni wale tunatumaini zaidi ya mambo ambayo huonekana kwa macho.
Nĩ tũrĩ rũgendo rũngĩ.
Kuna safari nyingine.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Nĩ tũrĩ ũndũ ũngĩ tũĩ thengia ya ũrĩa andũ monaga.
Tuna jambo lingine twajua zaidi ya vile watu wanavyoona.
Geithio ũcio ngĩmwĩra karibu sana thĩinĩ wa ibada ya ũmũthĩ.
Salimia mwenzako, mwambie karibu sana kwa ibada ya leo.
Karibu sana katika ibada ya siku ya leo.
Mũgeithie rĩngĩ mwĩre karibu sana thĩinĩ wa ibada ya ũmũthĩ.
Karibu sana kwa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Mwambie tena karibu sana kwenye ibada ya siku ya leo.
Rĩu geithio ũcio ngĩmwĩra karibu sana thĩinĩ wa ibada ya ũmũthĩ.
Gusa mwingine, mwambie karibu sana kwenye ibada.
Karibu sana kwa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ.
Mothe kwĩna maũndũ merĩ maroka kũhanĩka.
Leo hii kuna mambo mawili yanakuja kufanyika.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Halo.
Amen.
Na leo kwa ibada ya leo kuna mtu ako hapa na ameomba sana.
Yes. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Lakini kwa ajili yake kuna maajabu yataonekana dunia.
Yes. Amen. Amen.
Hallelujah. Oh Jesus.
Kwa ajili ya huyu mtu mmoja
Oh yes.
Yes.
ndatumwo na ndũmĩrĩri igĩrĩ
Eh.
Nimetumwa na ujumbe mbili.
atĩ we wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai
Wewe umo katika nyumba ya Mungu na
na nĩ warumirwo,
Eh.
ulilaaniwa.
ũmũthĩ kĩrumi nĩ kĩrehera, Ngai akũnengere kĩrathimo.
Leo hii laana inaondoka. Mungu akuletee baraka.
Ũndũ wa kerĩ, kama walikutoa kwa sehemu yako wakakuweka nyuma,
Jambo la pili. Yes. Oh yes.
Aha.
leo kuna watu wanatolewa nyuma, kuna watu wanatolewa kwa milima,
Amen. Amen.
Yes.
kuna watu wanatolewa kwa mashimo, na Roho wa Bwana atawakimbiza.
Yes. Amen.
Amen. Hallelujah.
Ngai nĩekũmaiga mbere.
Awalete mbele. Mungu ataweka mbele.
Eh.
Oya guoko igũrũ uge gũrotuĩka guo,
Kuwe hivyo.
Kũrotuĩka guo.
uge gũrotuĩka guo.
Sema kuwe hivyo.
Kũrotuĩka guo.
Nĩ wega tũtonye thĩinĩ wa marutana ma mũthenya wa ũmũthĩ,
Nataka tuingie katika mafunzo ya siku ya leo.
na ngũnyite ũgeni we ũranyona thĩinĩ wa TV yaku, thĩinĩ wa thimũ yaku,
Nikukaribishe wewe unayenitazama katika runinga na katika simu.
we ũtũrũmagĩrĩra kũrĩa mwena wa Facebook,
Wewe unayenitazama katika Facebook ama upande wa TikTok ama upande wa YouTube.
kũrĩa mwena wa TikTok, ona mwena wa YouTube. Njĩtagwo Bishop Samuel Mburu na tũrahunjia itũra rĩa Kayole.
Naitwa Deaconess Muthoni na ninahubiri hapa katika mji wa Kayole.
Kũrĩa guothe ũrĩ kũraya na mũciĩ,
Popote ambako mbali na boma, katika boma, wewe uhisi kuwa umekaribishwa.
ũigue wĩ mũnyite ũgeni. Njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa supporter yaku,
Nashukuru kwa ajili ya msaada wako.
nĩ wĩtĩkĩrĩte gũ subscribe, nĩ tuongererekete mũno, Ngai amũrathime.
Umekubali kusubscribe. Tumeongezeka sana, Mungu awabariki.
Wona kĩhunjio gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũ subscribe, ĩtĩkĩra gũ share, na nĩgetha gĩkinyĩre mũndũ ũcio ũngĩ.
Ukiona mahubiri haya, kubali kusubscribe, kubali kushare, ndiposa ikafikie mwenzako.
Tũcemanie kũu mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria.
Tukutane kule kwenye mitambo kwa ajili ya maneno zaidi.
Nĩ ũkuona namba irahĩtũka hau kĩanda wa screen yaku,
Utaona namba za pita pale chini ya screen.
na Ngai amũrathime.
Na Mungu awabariki.
Sema amina.
Amen.
Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Ngwenda ũnjĩtĩkĩrie tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ũrutano ũrĩa ngwenda kũrutana mũthenya wa ũmũthĩ,
Nataka ukubali tukaingie moja kwa moja katika mafunzo ya siku ya leo.
na kĩongo gitũ kĩrauga mchawi asiishi.
Amen.
Mchawi asifanye nini?
Asiishi.
Mchawi asikubalishwe aishi.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Na hayo sio mimi tu nimeyanena, manake ya kwamba yalitoka kwa kinywa chake Jehova Mungu.
Yes. Amen.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sisi kama kanisa na wale watu wanaenda mbinguni na wale watu wameokoka,
Yes.
Yes.
hebu tujiulize swali, ni nini hii ilifanya Mungu aseme we mutikae kureka murogi atũre muoyo,
Mm-hmm. Oh yes. Msiache mchawi aishi hai.
mkimuona mumuvamie kwa mawe, apigwe na mawe mpaka kate roho?
Oh yes. Yes.
Ni Mungu anasema.
Amen. Oh yes.
Na Mungu kusema msikubalishe mchawi aishi, maandiko haijasema ya kwamba mumuombee.
Oh yes. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Ya, in fact ya kwamba kumuua ni nyinyi, mjue kama mtachoma ama mtapiga na mawe, lakini msikubalishe.
Yes. Aishi hai.
Sasa wakati huo, sikia, wakati huo wachawi walikuwa wanapigwa na mawe.
Amen. Oh yes.
Wakati huo wachawi walikuwa wanatandikwa na mawe mpaka wanakufa.
Mm-hmm. Oh yes. Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wakati Yesu mwana wa Mungu alikuja,
Yes.
Yes.
akawa sasa hatuwezi inua mawe,
Aha.
Oh yes.
maana tayari Yesu amefanyika jiwe.
Kweli.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Sijui kama umeshika hii.
Mm-hmm.
Wakati Yesu alikuja, hatuwezi tukainua mawe kumpinga mchawi, maana tayari Yesu amefanyika jiwe.
Yes. Amen. Mm-hmm.
Kweli.
Amen.
Hivyo sasa hatutampiga na mawe ya kawaida, tutatumia jina kuu la Yesu.
Oh yes. Jina la Yesu. Amen.
Na lile jina ni ngome imara, na lile jina ni jiwe.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9.
Kama tumefika pale ni vizuri tusome. Karibu sana Deacon.
Asante sana. Ni kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari ni 9, inasema, basi mtu mmoja jina lake Simoni alikuwa amefanya uchawi kwa muda mrefu.
Alikuwa amefanya, anzia tena Deacon.
Inasema, basi mtu mmoja jina lake Simoni,
Aha. Aya, hebu fikisha hapo. Sasa funga Biblia yako. Na nigetha mundu wothe ahote guthikiriria. Na kabla niendelee, niko na swali Mr. Kimani. Niko na swali, sio kwako tu, ni kwa kanisa. Hayo maandiko tumeanzia nayo ni agano ya kale ama ni agano jipya?
Ni Agano Jipya.
Agano Jipya ni wakati Yesu mwana wa Mungu ameingilia. Kuna mtu anaweza akauliza ya kwamba kwa nini unafundisha kuhusu wachawi na Yesu mwana wa Mungu amekuja, amepeanwa kwa ajili yetu. Yesu alikuja na akafanya kazi na akaondoka, lakini hata akiondoka, kazi moja alipea mitume ni ya kudeal na nguvu za giza.
Oh yes.
Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba katika kitabu ya mitume kuna mtu mmoja hata ukisikia jina lake ni jina la mtu amebatizwa, ni jina la kiunabii, yani ni jina la mtu ambaye anapaswa kuwa mtume.
Yes. Yes. Yeah. Oh yes. Oh yes.
Lakini badala awe mtume, badala awe nabii, amegeuka akawa mchawi.
Yes. Hey. Yes. Mchawi.
Aha.
basi mtu mmoja jina lake Simoni
Jina lake
Simon.
Simeoni.
amebatizwa ama bado? Inaweza ikawa amewekwa kwa maji.
Yes.
Kama hajawekwa kwa maji, lile jina sio lake.
Mm-hmm. Oh yes.
Tumacha aseme amina.
Amen.
Hivyo sio watu wote wako na majina mazuri.
Yes.
Sio watu wote wako na majina ya kiunabii.
Oh yes.
Sio watu wote wako na majina kwa sababu ya kwamba yale majina yako kwa Biblia, wote wanaenda mbinguni.
Mm-hmm.
Sio wote wanaita Yesu Bwana watafika katika ufalme wa Mungu.
Katika ufalme wa mbinguni. Oh yes.
Jina lake anaitwa nani?
Simeon.
Anaitwa Simeoni.
Simeon.
Aha.
alikuwa amefanya uchawi kwa muda mrefu.
Kwa kumwambia uchawi.
Uchawi.
Alikuwa amefanya uchawi kwa miaka mingi.
Yes.
Aha.
Amen.
Amefanya uchawi kwa muda mrefu. Aha.
Alikuwa amefanya uchawi kwa muda mrefu katika mji huo, akiwashangaza watu wote.
Aha. Katika mji huu nataka tupelekane vizuri pamoja na wale wanatutazama.
Aha.
Sema amina.
Amina.
Anzia tena Deacon.
Inasema mstari wa 9, basi mtu mmoja jina lake Simoni alikuwa amefanya uchawi kwa muda mrefu
Aha. Simoni alikuwa amefanya uchawi kwa muda mrefu katika mji huo.
katika mji huo, akiwashangaza watu wote
Sikia, akiwashangaza watu wote wa Samaria.
wa Samaria.
Anawashangaza kwa nini? Hawashangazi kwa sababu anahubiri neno.
Eh.
Ah.
Anawashangaza kwa sababu ameleta fake miracle,
Uchawi.
Oh.
ameleta miujiza ya maongo, yani ameleta miujiza ya kishetani.
Yes.
Na kwa sababu maandiko inajua, ama Mungu anajua, ama shetani anajua, wanadamu wanavutiwa na muujiza.
Yes. Yes.
Oh yes.
Yeye hajaleta habari njema, hajakuja kuhubiri, lakini kwa sababu ya ishara na miujiza akawavutia.
Hapana. Hapana.
Sana.
Oh Jesus.
Kama sasa hapa Kenya watu wengi wanavutiwa na kanisa za miujiza,
Yes. Yes.
Kweli, kweli.
Yes.
na hapo ndio Wakristo wanaendelea kunaswa.
Kabisa.
Oh my God.
Sema amina.
Amina.
Ndiposa umeona ya kwamba pale kwa Mackenzie watu wanaendelea kutolewa makaburi, bado watu wanatoka.
Oh yes.
Manake watu walivutiwa na muujiza, hawakufuata habari njema, wamevutiwa na miujiza.
Oh yes. Na miujiza.
Sikia.
Yes.
Aha.
Mji huo, akiwashangaza watu wote wa Samaria.
Aha.
Alijiapa kwamba yeye ni mtu mkuu.
Alijiapa kwamba yeye ni mtu mkuu.
Mstari wa 10, nao watu wote wakubwa kwa wadogo wakamsikiliza na kumwamini
Aha. Watu wote wakubwa hata wadogo wakamsikiliza na kufanya nini? Na kumwamini. Wakamsikiliza anapowaambia nataka tufanye hivi, anapofanya ishara, anapowaambia kwamba fungueni macho muone nikifanya hivi. Na maandiko inasema ya kwamba akawa anajigonga kifua, anasema yeye ni mkubwa, akanasa watu wengi. Aha.
Wakamsikiliza na kumwamini wakisema, mtu huyu ndiye uweza wa Mungu.
Aha. Wakisema mtu huyu ndio uwezo.
Wa Mungu.
Na hapo ndio kanisa la Bwana limepotea.
Aha.
Manake mnapima mtu wa Mungu na miujiza, mnapima mtu aliyeitwa na muujiza bila kujua hata shetani ako na nguvu zake na ako na muujiza wake. Watu badala waombe ili neno litimie, Neno
Litimie.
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 Oh Jesus.
Nĩngamũhe ũhoti wa gũkũrana maroho.
Eh.
Nitawapa nguvu ya kutofautisha maroho.
Watu wote wanafurika mahali wamesikia mtu amepona.
Yes. Yes.
Watu wote wanafurika wakati wamesikia kwamba mtu ametembea.
Hey.
Aha.
Yes.
Wakati watu wamesikia kiziwi amesikia, kipofu ameona, aliyekuwa kiwete ametembea.
Mm. Aha. Aha.
Yes.
Watu wanajaa kutoka mpaka nchi za nje, wanaletwa na muujiza.
Yes. Yeah.
Hawajaenda kutafuta Mungu, hawajakwenda wafundishwe habari njema.
Hapana. Oh yes, preacher.
Oh yes.
Na miujiza.
Wamevutiwa na muujiza.
Na miujiza.
Oh.
Wamevutiwa
Na miujiza.
Na miujiza.
na muujiza.
Aha.
Na nilikuambia uangalie sana, hata hizi runinga zimejaa Kenya.
Yes.
Ni percent kidogo sana utaona wachungaji wanaleta the word of God.
Mm-hmm.
Wachache sana utaona wanaleta mahubiri.
That is true.
Kama ni mahubiri ni dakika 5, alafu wanaleta miujiza, miracle.
Mm.
Tondu itegagwo na kiria yendete.
Miracles. Uh-huh.
Inategwa na kile napenda.
Amelipa kipindi ili aonyeshane ujuzi wake ama aonyeshane nguvu zake na muujiza na miujiza yake.
Yes. Yes.
Amelipa kipindi kwa pesa nyingi, sio kwa ajili watu wasikie neno,
Yes. Ya neno la Mungu.
Oh, Jesus.
kwa ajili watu waone muujiza.
Aha. Aha. Aha.
Dakika 5 amehubiri ameondoka, lakini hiyo miujiza inapatikana, itaonyeshwa karibu 1 hour.
Mm.
Watu wakiona, wacha nikuonyeshe vile Mungu anatenda, Mungu anafanya.
Mm.
Na ukubali Mswahili anasema ya kwamba kizuri
Chajiuza.
Chajiuza.
na kibaya.
Chajitembeza.
Chajitembeza. Aha.
Mungu hataki advertisement.
Hapana.
Ugai meni.
Hallelujah.
Ngai ndabataraga kunyitwo we nĩngwenekeire ngũhũrĩire thimũ we.
Basi.
Nĩngwenekeire message yoke.
Acha.
Na githĩ ndũkire.
Ni.
Ugai meni njega.
Amen.
Wakavutiwa na miujiza yake.
Mm.
Akahakikisha kila siku na nyingine anafanya muujiza, akawatega watu wengi. Na maandiko inasema wakaanza kusema, hii huyu ametumwa na Mungu, huyu ni kama Musa, huyu ni kama Samueli, huyu ni kama Elia, kwa sababu ya miujiza. Hawakumpima na neno la Mungu.
Oh yes.
Aha.
Nao watu wote wakubwa kwa wadogo wakamsikiliza na kumwamini, wakisema, mtu huyu ndiye uweza wa Mungu ujulikanao kama uweza mkuu.
Aha. Aha. Wakisema, aha, huyu mtu ni uwezo wa Mungu, huyu ametoka mbinguni,
Oh yes.
Mm-hmm.
huyu ni nabii mteue wa Bwana, mteue
Yes. Wa Bwana.
Bwana.
kwa sababu ya hiyo miujiza anayofanya.
Aha.
Aha.
11. Wakamfuata kwa sababu
Wakamfuata kwa sababu muda mrefu.
kwa muda mrefu alikuwa amewashangaza kwa uchawi wake.
Hebu sikia, hawajamfuata kwa sababu ya neno, hawajamfuata ili watumbu dhambi na makosa yao, walakini wamemfuata kwa ajili aliwashangaza na miujiza.
Mm. Oh my God. Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Angalia mwenzako muulize, CRJ unafuata nini?
CRJ wafuata nini?
Muulize CRJ unafuata nini?
CRJ wafuata nini?
Sema amina.
Amina.
Wale watu wananifuata kwa ajili ya muujiza, atakapopata muujiza wake hakika ataenda.
Yes. Ataenda.
Atakapokosa muujiza wake bado ataondoka.
Ataenda.
Kweli.
Maana hajakuja hapa kutafuta uso wake Bwana.
Kweli.
Na maandiko inasema kwanza mtafute Mungu.
Oh yes. Ufalme wa Mungu.
Maana mkipata Mungu,
Yes, umepata
Aha.
mkipata ufalme wake,
vyote.
Kweli.
Umepata vyote.
mtapata hata uponyaji.
Kweli.
Amen.
Na kuna mtu hata ako hapa
Yes.
Aha.
Aha.
amekuja kwa sababu ya muujiza.
Eh. Eh.
Akipata muujiza, akikosa atafuta kwingine, anatafutilia ni wapi kuna muujiza, ni wapi.
Aende.
Mm-hmm.
Lakini hajakwenda kule kwa sababu
Kweli.
Tafuta Mungu.
ya neno lake Bwana.
Oh Jesus.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Uponyaji uko ndani ya hili neno la Mungu.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Ukombozi uko ndani ya hili neno la Mungu.
Amen. Oh yes.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Yesu mwenyewe ndiye njia
Yes.
Amina.
na ni yeye nuru.
Amen.
Kweli.
Ũriũcike mũriũ ũbuatĩte kĩ?
Wafuata nini?
Uliza mwenzako umefuata nini?
Mũinĩ inyuĩ mũriũ ũbuatĩte kĩ?
Wafuata nini?
Umefuata nini?
Arakwĩra atĩa? Abuatĩte kĩama? Tũthiĩ dikoni.
Wakamfuata kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa amewashangaza kwa uchawi wake.
Aha.
12.
Na yeye ni yeye tu anajua ni uchawi.
Yes.
Eh.
Wala hawajui ni uchawi, wala wanajua ni muujiza, wala wanajua ni nabii, wanajua.
Ah ah.
My God, reke ngĩkwĩre, Ngai angĩũka ũmũthĩ Kenya
Jesus.
Mungu akija leo Kenya na kuja hapa tu.
na oke gũkũ thĩ, watu mliowaona wakiwa wakubwa wanaweza wakabadilika wawe paka.
Yes.
Guy.
Wachungaji mliopenda, mlioheshimu kwa sababu ni wakubwa, wanaweza wakangeuka wawe nyoka.
Sana.
Nyinyi mnavutiwa na muujiza.
Yes.
Hata ndani ya hilo kanisa hakuna nafasi ya maombi na kuhubiri neno.
Yes. Oh yes.
Baba askofu na nabii anapoingia, muujiza immediately wanaanza kufanya nini?
Yes.
Yeye ameletwa kwa sababu,
Miujiza.
na kwa sababu hata wale wamekuja kwa kanisa hawajakuja kwa sababu ya neno, wamekujia muujiza.
Kweli.
Wamekujia muujiza.
Muujiza.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Nilisema hivi na nitarudia. Kabla Yesu aanze kufanya ishara, alifundisha zaidi ya miaka 40 ama 30.
Aha.
Alifundisha. Maandiko inasema ya kwamba kakiwa katoto kadogo kalikuwa kanajificha, kanafundisha. Watu wanasema hii hekima huyu mtoto anafundisha.
Fundisha.
Anafundisha.
Yes.
Anafundisha.
Fundisha.
Muujiza wa kwanza ulifanyika pale Kana ya Galili. Kana ya Galili alipobadilisha maji. Alibadilisha akiwa na miaka ngapi? Kutoka Yesu aanze muujiza, alifanya miujiza miaka ngapi? Haijapita miaka 4. Haijafika 4.
Ni kweli.
Akaondoka. Hivyo miaka nyingi ni ya kufundisha, miaka nyingi ni ya maombi, miaka nyingi ni ya kufunga.
Yes. Yes. Amen.
Oh Jesus.
Lakini mimi unataka muokoke leo, uwekelewe mikono leo, ubatizwe leo, upate mapacha leo,
Yes.
Yes.
upone leo na uwe milionea leo. Ili uamini kuna Mungu anafanya. Hamtaki kufundishwa. Hamtaki.
Kufundisha.
Siku hizi vita ya kanisa imekuwa ni manabii na muujiza.
Aha.
Ati kuna mtu anaweza akapanga crusade hapa. Hapa tu nyuma. Sio kwa ajili ya neno. Hapana, alete muujiza hapo. Nigetha ashirika mona anga Samueli ndakoragwo na Ngai kaba ũrĩa wĩna kĩ. Oke eke ciama thikũ igĩrĩ acoke eke atĩa?
Afanye muujiza siku mbili kisha aende.
No ũrĩa ũkũrĩithagia kĩroho, ũrĩa ũgũkinyũkithagia, ũkuonagia kũmatha Ngai.
Lakini ambaye anakulisha kiroho, mwenye anakupigisha hatua, akutafuta Mungu.
Juzi niliwaambia mnifuate tuende kwa mlima.
Yes.
Nilifuatwa tu na washirika 20.
Mm.
Tukaenda pale Heaven's Gate wiki mzima mpaka wanalika bila kula, bila kunywa.
Mm. Oh yes.
Nilitaka nione kama kuna watu watanifuata. Niliambia watu okai. Sema amina.
Amen.
Na.
Eni okai.
Njooni.
Nigetha ũngĩkerwo ndĩ wa ngoma ũkona kũrĩa ngĩraga ngoma.
Ndiposa wakati nitaambiwa mimi ni wa shetani, uone mahali naendeanga shetani.
Ũngĩkerwo ndĩ mũrogi ũkona kũrĩa ngĩraga kĩ? Ũkona kũrĩa ngĩraga ũrogi.
Mahali naenda
Ndĩũgĩraga kũu kĩrĩma-inĩ, ngĩrogĩraga kũu maru-inĩ, kũu
Yes.
ingia kule.
gũkũ haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilitaka nione kama mtanifuata, lakini kuna watu wananifuata.
Yes.
Hata wanarika.
Mm.
Siku saba matarĩ kũrĩa. Ndĩmoragia mwĩ sawa, ĩ twĩ sawa ndungata, twĩ sawa.
Pasipo kula.
Meyũmĩtie ũguo ta mũkarathinga ũguo.
Wamejikausha kama kalasinga.
Na Ngai agĩtũhe hinya wa gũtoria.
Na Mungu akatupatia nguvu ya kushinda.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Na no tũgũtonya kuo thikũ 14.
Tutaenda huko tena siku 14.
Na ũrĩa ũkenda agatũrũmĩrĩra,
Mwenye atataka atatufuata.
niĩ ngũkuonia Ngai.
Nitakuonyesha Mungu.
Wona Ngai, wamũkĩre kĩama.
Kipata Mungu, pokee muujiza.
Yes.
Wanyita Ngai, wamũkĩre mũgũnda.
Pata Mungu, pokee shamba.
Wanyita Jehova,
Yes.
Pata Jehova, pokee gari.
wamũkĩre ngari, tondũ Ngai nĩ gĩtonga, gũtirĩ kĩndũ atarĩ.
Kwa kuwa Mungu ni tajiri na hakuna kitu hana.
Hallelujah.
Niĩ ndigakuonia shortcut.
Sitakuonyesha shortcut.
Huyu mtu amekuja na jina anaitwa Simon.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lile jina anakaa nabii. Hata watu wakisikia kuna mtu ako hapa anaitwa prophet nani?
Kweli.
Simon. Anafanya ishara, anaponya, anakomboa. Watu wakasema by the way, kama anaitwa hivyo, hilo jina linakaa ni kama la mitume.
Yes. Mm. Na mitume.
Wakaenda. Aha.
Lakini watu walipomwamini Filipo, alihubiri habari njema za ufalme wa Mungu.
Aha. Nataka tuelewane vizuri. Huyu mmoja kazi yake ni ishara.
Yes.
Huyu mmoja jina lake anaitwa nani? Simon. Kazi yake ni kutenda miujiza.
Simon. Kweli.
Lakini maandiko inasema basi mtu mmoja wa Mungu akaleta habari njema.
Kweli.
Filipo.
Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩkũ?
Leo.
Akafundisha, akafundisha na akahubiri. Sikia, hajaanza kufanya ishara.
Yes. Miujiza.
Alianza na kufundisha na kuhubiri. Wale watu walikuwa wanakwenda kutendewa muujiza, kwanza wakasikia habari njema, wakasikia habari ya Yesu, wakasikia kuna mtu anakomboa, kuna mtu alitembea juu ya maji, kuna mtu alifufuka. Waliposikia maandiko inasema wote wakabatizwa na
Yes.
Amen.
ishara na miujiza ikatendeka kwa sababu ya kuamini.
Zikatendeka. Yes, wa kuamini.
Hallelujah.
Amen.
Yule mganga alipoona hivyo, washirika wake kuna jambo, kwena ũndũ mwerũ maigua, akasema hata mimi sitaachwa nyuma. Maandiko inasema hata yeye akaenda akabatizwa na
Oh yes.
Amen.
Aha.
Lakini watu walipomwamini Filipo alipohubiri habari njema,
Sikia. Filipo alianza kuhubiri ama ishara?
Kuhubiri.
Ndio alianza kuhubiri ama ishara?
Kuhubiri.
Alianza ishara ama kuhubiri?
Kuhubiri.
Aha.
Alipohubiri habari njema,
Alipohubiri habari njema, alipohubiri habari ya Yesu, aha, za ufalme wa Mungu na jina la Yesu,
za ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa
wakabatizwa wanaume na wanawake.
wanaume na wanawake. 13.
Aha.
Simoni naye akaamini na akabatizwa.
Simeoni naye akaamini. Sikia, mganga pia yeye alipoona watu wakiwekwa kwa maji, wanatoka pale kwa lugha mpya, watu wanajazwa, watu wananena kwa ndimi, akatamani hata yakasema ametubu akabatizwa.
Yes. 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 Na anabatizwa. Amen.
Aha.
Akaamini na akabatizwa.
Aha.
Akamfuata Filipo kila mahali, akistaajabishwa na ishara kuu na miujiza aliyoiona.
Aha. Aha. Sasa niangalie, muujiza ni mara mbili. Kuna muujiza umetoka kwa Mungu na kuna muujiza wa kiuchawi.
Mm-hmm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Hebu niangalie. Wewe unataka kuniambia muujiza uliotendeka mpaka Simoni akasema hii sio kama yangu.
Mm.
Mimi nimezoea kufanya muujiza, lakini huyu zake ni original original.
Ni zaidi. Oh yes.
Maandiko yanasema kwamba akamfuata kwa sababu alivutiwa, alishangazwa na miujiza na ishara iliyofanywa na mtumishi wa Mungu. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ugae njega.
Amen.
Oya guoko igũrũ uge Ngai ũrondeithia.
Ngai ũrondeithia.
Uge Ngai ũrondeithia.
Ngai ũrondeithia.
Sema amen. Na naamini ya kwamba ibada ya leo yeyote basi ataamini, kwa sababu nimeleta
Amen. Yes. Amen. Kweli.
Amen.
habari njema.
Yes.
Aliyefungwa atafunguliwa.
Amen.
Amen.
Aha!
Yes.
Aliyefungwa, nimeleta
Nafunguliwa leo.
Atafunguliwa.
habari njema.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mathayo 13:24. Salimia mwenzako mwambie kumbe wachawi wanafanya ishara. Ndio kumbe waganga wanafanya ishara. Sema amina. Rĩu kĩbarũa gĩaku nĩ gĩkĩ.
Sasa kibarua chako ni hiki.
Onawe ũranyona hau ũrĩ.
Hata wewe unanitazama ulipo.
Nĩ Ngai akũhe roho wa gũkũrana.
Mungu akupatie roho wa kufafanua.
Huu muujiza umetoka kwa Mungu ama huu umetoka kwa uchawi?
Oh yes. Oh yes.
Huu muujiza umetoka kwa neno lake Bwana ama huu muujiza ni wa kipepo?
Yes. Yes.
Mungu na atusaidie.
Amen.
Kama tumefika sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Aha, tuthie.
Inasema 24. Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake.
Abo kinye hau. Kanisa naomba kila mmoja niangalie. Hebu nirudi nyuma kidogo. Huyu mchawi na mganga aliyekuwa akifanya ishara aliwategea wapi?
Yes.
Aliwategea pale kwa jina.
Kwa mimi.
Anaitwa Simon ama Simeoni.
Yes. Oh yes.
Hapo ndio aliwategea.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hivyo watu wote wanapofika kwake wanajua wamefika kwa nabii.
Yes. Mm-hmm.
Manake jina ni la kiunabii.
Oh yes.
Jina ni la mtume. Sema amina.
Yes. Amen.
Akafanya ishara. Sema amina. Hivyo akifanya mambo yake ya kiuchawi, hakuna siku, hakuna wakati alitaja uchawi. Mpaka watu wote wakasema, hey, huyo ni yule atuetagĩrĩra. Huyo nĩkĩ? Sikia, kuna point nataka nikupatie. Kazi kubwa sana ya shetani, sema amina, ni kujifananisha. Kazi kubwa ya shetani ni kujifananisha, ni kufanya jambo na kujitoa.
Yes. Yes. Mm.
Sema amina.
Amen.
Pale aliwashika kwa sababu ya jina. Hebu sasa sikia hapa vile atafanya.
Yes.
Aha.
Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake.
Aha.
25. Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja
Aha.
Yes.
Adui yake akaja
Akaja.
na kupanda magugu
na kupanda magugu
Oh yes.
katikati ya ngano.
katikati Ngano, Akaenda zake.
Akaenda zake. Ngano ilipoota na kutoa masuke,
Ngano ilipoota na kutoa nini?
Kutoa masuke.
Masuke, magugu nayo yakatokea.
Magugu nayo yakatokea.
27.
Aha.
Watumishi wa yule mwenye shamba.
Kinya hau rĩu ambĩrĩria rĩngĩ.
Inasema 24. Yesu akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mtu aliyepanda mbegu nzuri.
Aha. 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 Mtu aliyepanda mbegu nzuri, mtu ambao ako na nyota nzuri, ambao ako na maisha mazuri, amepata ndoa nzuri, amesoma vizuri. Aha.
Aliyepanda mbegu nzuri
Aliyepanda mbegu nzuri Katika shamba lake.
katika shamba lake. 25.
Aha.
Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala.
Lakini amba hau. Kama tuko pamoja sema amina.
Amina.
Ngoma ndahandaga kũndũ gũtarĩ kũhande. Ngoma ndathũkagia handũ hatarĩ kĩoneki. Ngoma ndaingagĩrĩra handũ hatarĩ ũtheri.
Shetani haingii mahali hakuna mwangaza.
Ũguo harĩa hothe ũkuona ngoma, yeye anahakikisha ameharibu kazi iliyoanzia.
Popote unaona shetani. Yes. Nzuri.
Aligojea kupandwe na yeye akaleta magugu.
Yes.
Kwa nini hakuanzia kupanda magugu?
Magugu zake. Magugu.
Unapoona ya kwamba unavamiwa, maisha yako ni magumu, jua uko na kitu ya kitofauti na watu wengine.
Yes. Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na tukipelekana vizuri, niko na swali.
Yes.
Shetani amekaa, adui amekaa, akaona mtu amepanda, amepanda ngano, ameweka bolea, ameweka kila kitu.
Yes. Yes.
Alipoondoka kwenda nyumbani, maandiko inasema adui yake akakuja usiku.
Yes. Alikuja.
Pale tu katika ile shamba iliyopandwa mbegu nzuri, iliyopandwa ngano, akaweka na akapanda.
Yes. Magugu
Swali ni moja, kwa nini alikuja usiku
asionekane?
Asionekane?
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kwa nini hakugojea ngano? Sikia, nataka hii unielewe vizuri. Kwa nini hakugojea ngano ikue kidogo, aende ang'oe, aende nayo na apande magugu? Kwa sababu ya hii, aking'oa, kila mmoja akipita ataona kwa shamba, ai, tariki gũrathiĩ na mbere imeng'olewa. Na shetani hataki kujulikana mwanzo. Sikia, shetani akipanda mbegu, anataka kabla ukuje kugundua itakuwa it is too late.
Yes. Ameharibu too late.
Amekwisha kuharibu.
Kuharibu.
Hangeng'oa watu wote wasione kwa shamba kumeng'olewa.
Oh yes.
Alipanda magugu na akaondoka.
Oh yes.
Maandiko inasema ya kwamba wakati ukafika, ngano inakuwa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ngano inafanya nini?
Inakuwa.
Ngano inakuwa.
Oh yes.
Lakini wakati ngano inakuwa, hata magugu,
Yes. Inakuwa.
kazi kubwa ya magugu ni kufanya nini?
Ni kuharibu.
Ni kuharibu.
Yeah. Sasa nataka nikuelezee kuharibu namna gani.
Yes.
Aliyepanda mbegu ni nzuri.
Yes.
Alipanda, oh my God.
Oh yes.
Alipanda akijua mazao yake yatakuwa 100% kwa 100.
Yes. Yatakuwa mazuri. 100 kwa 100.
Aha.
Ndiposa akapanda mbegu ni nzuri.
Yes.
Magugu yalipoingia, kazi yake ni kukunywa, ni kukunywa ngano.
Yes.
Sikia.
Kudhoofisha.
Yes. Swali Kiswahili ni nzuri.
Amen.
Anahakikisha aliyepanda mbegu nzuri, badala apate mazao 100 kwa 100,
Yes. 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 Kwa 100.
Oh yes.
atapata 40 kwa 100.
Aha.
Oh yes.
Hebu nikuonyesha vile shetani anajificha. Sasa wakati umefika wa ngano itolewe kwa shamba. Sema amina. Mwenye shamba anapata ngano haikufanya vizuri, haikufanya kama ilivyo mapenzi yake. Watu wote wakiuliza, hiyo ngano ingefanya vizuri isipokuwa ni magugu. Halo?
Yes.
Ukishika hii,
Yes.
ukipata huu ufunuo, utasaidika sana.
Oh yes.
Amen.
Wakati mwingi katika maisha yetu, shetani ametupa roho ya kuchanganyikiwa. Vita ya kimwili tunaipingana kwa kiroho, vita ya kiroho tunaipingana kwa mwili. Chanzo cha hiyo shida ni nini? Ni roho ama ni mwili?
Hello.
Hello.
Shetani anafanya hivi. Watu wote wakiulizwa kwa nini ngano haijafanya vizuri, watu wanasema ni magugu.
Ni magugu.
Badala waone adui, badala waone shetani, waliona magugu.
Yes. Yes. Eh.
Magugu yalijipanda.
Hapana.
Yalijipanda.
No.
Hapana.
Nani alipanda?
Ni adui.
Ni adui. Oh yes.
Ndoa inaanza vizuri sana.
Yes.
Watu wakitana baby honey,
Kabisa.
Yes.
wanapendana sana.
Eh.
Kidogo huyu anabadilika.
Aha.
Yes.
Anaanza kuwa mbaya na pombe.
Mm.
Mume wake, bibi yake akirudi anasema ya kwamba hapa hii miaka ya kwanza alikuwa mzuri sana.
Mm. Alikuwa mzuri.
Lakini akihojiwa anasema isipokuwa ni pombe, mume wangu ni mgwana.
Mm. Pombe. Yes.
Mm.
Mume bibi yake anaona pombe, badala ajue kwamba ndani ya mume wake kulipandwa magugu.
Yes. We. Mm.
Oh, Jesus.
Hawezi akazaa kwa asilimia.
100 kwa 100.
Oh God.
Ndiposa wengine wanafungua biashara, wanaendelea na wengine wanafunga.
Yes. Yes. Mm.
Kwa nini wengine wanachukua loan na wanalipa, na wengine loan inamalizikia kwa polisi, lazima afungwe?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Ama achotwe.
Shetani anafanya jambo na anajitoa.
Mm.
Sasa anakaa mahali ajiangalilie.
Mm-hmm.
Watoto wakasema oh my God.
Mm.
Na hiyo mbegu ilikuwa very expensive.
Ilikuwa nzuri sana.
Aha.
Hiyo mbegu.
Ilikuwa sawa.
Na ni kwa nini? Manake ya kwamba Wamuriithi alipanda hiyo mbegu na yake imezaa 100 kwa 100.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kabisa. Mm.
Huyo hata yangekuwa tajiri isipokuwa ni magugu.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sikia. Sasa akijua hivi anaanza kupingana na magugu bila kujua chanzo cha magugu.
Yes. Chama. Oh yes.
Chanzo.
Cha magugu
Magugu.
Watu wa Mungu potea.
kwa kukosa maarifa.
Halo.
Hello.
Hello.
Akienda kwa wale watu wanaitwa wa agriculture,
Yes.
Eh.
watampea dawa ya kupiga nini?
Yes.
Magugu.
Lakini shida sio magugu.
Ah ah.
Mm.
Shida ni adui.
Ni adui.
Hey.
Yes.
Alikuja lakini amepanda na akajitoa.
Kajificha.
Nyinyi muonage tu magugu.
Eh.
Muonage
Magugu.
Magugu.
ili vita ya kiroho hapana, mpigane kwa mwili.
Iendelee. Mm.
Kupigana kwa mwili ndio huu, kuendea dawa.
Aha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kupiga magugu
Yes.
Eh.
na kungoa.
Yes.
Mm.
Umengoa magugu, lakini aliyepanda haujamuua.
Mm-hmm. Mm. Haujamuona?
Aliyeleta habari mbaya bado ako na
Yes. Yuko
Eh.
atapanda tena.
tena kabisa.
Yes.
Manake vita ya kiroho umepigana kwa mwili.
Mm. Kwa mwili.
Oh yes. Oh Lord.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Shetani anafanya hivi, maisha inakuwa magumu.
Yes. Kabisa.
Kila mtu anasema ni economy, ni Kenya.
Mm. Ni economy. Yes.
Wakati hajauza anasema ya kwamba unajua huu mwezi watu wote wana nani anakuambia watu wote wanalia?
Kuja wanalia.
Hata huu mwezi sasa ni shetani anamwambia jipe nguvu. Ni huu mwezi mbaya. Sasa anasema ya kwamba ni huu mwezi. Hata nimesikia hata neiba yangu hata yeye haja. Nani anakuambia? Kumbe ni shetani amejificha ili asijulikane ni yeye chanzo ya shida yako. Kama tuko pamoja sema amina.
Amina.
Kama tuko pamoja sema oh yes.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kila tatizo lililopata Ayubu.
Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Kila tatizo lililopata nani?
Ayubu.
Nĩrĩrĩ kĩhonia thĩinĩ wa science.
Ina uponyaji katika sayansi.
Kila tatizo lililopata Ayubu.
Yes. Amen.
Ayubu alipatwa na shida ya ngozi.
Mm-hmm.
Kama angefika kwa daktari angepimwa.
Yes.
Angepimwa, angetolewa damu.
Yes. Mm.
Yes.
Sikia hii.
Mm.
Hey.
Hallelujah.
Daktari aseme hii ni infection ya damu.
Yes.
Aandikiwe madawa, adungwe sindano na apatiwe dawa ya kupaka. Na ukweli ndio huu. Shida Ayubu haikuwa ni ugonjwa.
Hapana.
Sema amina.
Amen.
Kama angeenda kwa hospitali, shetani angepigana na shida yake na mwili bila kujua tatizo lake ni la kiroho.
Yes. Eh. Mm. Mm.
Aha, aha. Revelation. Revelation.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Watu wakasema ni magugu.
Mm.
Na maisha ya watu wengi yamepandwa magugu.
Mm-hmm.
Oh yes.
Kwa biashara za watu nyingi zimepandwa magugu.
Mm.
That
Oh yes.
Kwa ndoa za watu wengi
is true.
Yes.
Yeah.
zimepandwa magugu.
Yes. Revelation.
Na kuna kitu hujashika.
Oh yes.
Kazi ya magugu sio kuzuilia mmea usimee.
Hapana.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na ukumbuke basi mwenye biashara hataona kurogwa, hataona shetani.
Yes. Hapana.
Atasema ni biashara iko chini.
Iko chini.
Si anauza matunda.
Aha.
Na matunda imekataa kuiva. Ikaoza, hataona shetani, hataona kurogwa. Atasema kwamba hiyo matunda ni kama iligogeshwa. Maana kwamba yote imeoza. Nani anakuambia ni kuoza? Wengine tu walitoa kwa hiyo shamba, wamenunua magari, wametajirika, wamefaidika.
Yes.
Kwa nini ni wewe tu?
That is true. That is true.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Shetani anakuja mahali pako na mwanzo, yani mwanzo mzuri, anapanda magugu.
Yes. Anakuja kuharibu.
Ndoa ilikuwa nzuri sana.
Yes.
Wakianzia walikuwa wanaitana majina yote. Hata wanasaidiana, baby nisaidie kupika. Na wanasaidiana. Kidogo shetani anakuja.
Yes.
Kwa ile moyo wa ule mwanamke.
Yes.
Anapanda magugu.
Yes.
Guy.
Mume wake akichelewa, na mwobi umetoka kwa malaya.
Aha.
Mmea na mbegu ilikuwa nzuri, lakini adui
Aliingia.
akaweka magugu.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hapo ndio tunasemaga. Halo, si unielewe?
Aha.
Mzazi amechukua mtoto wake amepeleka shule.
Oh yes.
Mtoto anarogwa. Darasa la 8 anatoka na max baya. Mzazi anafunikwa macho, badala aone ni kurogwa anasema ya kwamba ni hiyo shule. Eli ningejua. Anabadilisha mtoto wake shule, anapigana vita ya kiroho, anaipigana na mwili.
Yes. Yes. Na mwili.
Huh?
Anabadilisha mtoto wake shule, akijua mtoto wake anashuka kwa sababu ni shule baya.
Yes.
Hata anaacha kama ametusi mwalimu. Akifikiria kimpeleka shule ni nzuri, mtoto atapata grade na marks nzuri.
Yes.
Kumbe shida sio masomo, ni mtoto amefungwa, amerogwa. Kabla ukuje kugundua, it is too late.
It's too late.
Maandiko inasema ya kwamba, maliza deacon.
Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala, adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano.
Kwanza fikisha hapo. Maandiko inasema
Yake.
adui yake.
Yes.
Lakini hataki, aliyepanda hakutaka kujulikana ni yeye amepanda.
Oh yes.
Hivyo wakati mwingi Tamara, tuko na watu tunaita marafiki na wao ni wachawi.
Oh yes.
Tuko na watu tunakubatia, tuko na watu tunapatia siri zetu, tuko na watu tunaamini sana. Kumbe ni adui wanapanda magugu.
Yes.
Kwa nini hakupanda akionekana? Hivyo kuna uwezekano aliyepanda hata baada ya miezi miwili alikuwa moja kumtia nguvu.
Yes. Kabisa.
Usijali. Hata mama kaya yake wasa wake uracinirirwo nĩ mba we umererie ningĩ nĩ wagetha ngunia igĩrĩ cokeria Ngai ngatho nĩ ngoma nĩyo yahandire.
Shetani ndiye alipanda.
Oh, si Mungu afungue watu wake masikio.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu
Amen.
Si Mungu afungue watu wake macho.
Kristo.
Yes. Amen.
Si macho ya kiroho ifunguke.
Amen.
Si macho ifunguke.
Amen.
Hallelujah.
Na kuambia wakati wa kuvuna. Yeah.
Ndiawa.
Atumia na athuri arĩa ngoma.
Mama wale wa shetani.
Andukamake.
Sijali.
Ona gwaku itiakĩgeria.
Na kwako si imejaribu.
Kwa nyina wako igũcana ona nĩ mbu arauga.
Mako hii anapiga nduru.
Ciake igũthĩtwo nĩ mbaa mũno.
Zake zimepigwa na wadudu sana.
No kaĩ ndinamenya tondũ nyina wa Kamau akĩgetha wega biũ.
Kwa kuwa mama Kamau amepokea vizuri.
Anamgonga na hapa nyuma ati kumtia nguvu. Kumbe ni shetani.
Ni pepo.
Ni yeye alipanda.
Magugu usiku.
Alipanda na akaondoka.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Alipanda na anahakikisha amekuonyesha shida ya kana yako kukosa kupata mazao.
Na akaondoka. Yes.
Ni magugu.
Yes.
Ni magugu. Atahakikisha amekufungua macho uone ni magugu.
Ni magugu.
Ni magugu. Jesus.
Washindwe.
Ukienda kusema ya kwamba watu wengine wamevuna, nakwambia hapana, ni magugu. Magugu inaharibu sana.
Aha.
Hiyo siku nyingine upige dawa. Unajua nataka nini? Upige dawa. Hiyo siku nyingine ukipanda atakuja tena afanye nini?
Apande.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Washindwe milele.
Washindwe na Mungu.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, kama vile Jehova uishavyo milele kwa maisha yao ya kila mmoja aliyepandwa magugu yang'oke sasa, yang'oke
Yes. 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 Yang'oke. Yang'oke kwa jina la Yesu.
In the name.
kwa sababu ya kuamini.
Yes.
Sema magugu yang'oke.
Magugu yang'oke.
Sema magugu yang'oke.
Magugu yang'oke.
Yang'oke.
Sema magugu
Magugu yang'oke
Magugu yang'oke.
yang'oke
Yes.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Na kama umeamini, hata unaonitazama, magugu yang'olewe,
Yes. Yes.
Yes.
Yang'oke.
magugu yang'olewe,
Yang'olewe.
Yang'oke.
magugu yang'olewe kwa
Yang'olewe.
Yang'olewe.
jina
La Yesu Kristo wa Nazareti.
La Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Rekia dikoni.
Oh God.
Lakini wakati kila mtu alipokuwa amelala,
Aha.
Aha.
adui yake akaja na kupanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Aha.
Ngano ilipoota na kutoa masuke, magugu nayo yakatokea. Watumishi na yule mwenye shamba wakamjia na kumwambia, Bwana, si tulipanda mbegu mzuri?
Kuna watu wako hapa na wengine wananitazama wanaitwa single mother.
Yes.
Na najua kwamba akianzia ndoa yake hakuwa ameenda kujaribu ndoa.
Aha.
Oh yes.
Alikuwa amekata kauli ya kuolewa permanent.
Yes.
Yes.
Lakini katika maisha yake na katika ndoa yake kulipandwa magugu.
Oh yes. Mm.
Oh God.
Ndiposa akiolewa akikaa miaka miwili wanaitana nugu, wanaitana paka, ndoa inaisha.
Mm. Mm.
Yes.
Anaolewa ndoa ingine.
Mm.
Shida iko hivi. Sema amina.
Amen.
Amina.
Ndoa ya kwanza inapoisha, shetani anamwambia ni ngoma ya mũndũrũme, nĩ njohi, nĩ bangi.
Yes. Mm. Ni bangi na pombe.
Hello.
Hello.
Akiolewa mara ya pili, anahakikisha ameolewa na deacon, mtu ambaye hakunywi bangi, ameokoka.
Yes. Mm. Mm. Ameokoka. Mm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Kwa sababu ya kwamba shetani alihakikisha kuharibika kwa ndoa ya kwanza, ameleta hapana, ameleta jambo la kujifananisha.
Yes. Yes. Evidence. Yes.
Ndiposa anasema ya kwamba mũciĩ wakwa arĩ mwega mũno, tigana mũthuri ũcio njo ndũndĩkĩrĩ, tigana mũthuri ũcio njo na bara.
Boma yangu ilikuwa nzuri, ni pombe.
Sasa anaolewa kwa mtu ameokoka bila kujua chanzo cha shida yake.
Yes. Yes. Mm.
Akiolewa na deacon, wanakaa miaka miwili, shida ile inajirudia.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Unajua ni kwa nini? Yeye aliondokea bangi, aliondokea vita, lakini hakuondokea anayepanda magugu.
Mm. Yes. Chanzo. Oh yes.
Hivyo hata olewe na pastor mwenye kupanda magugu si ako uhai,
Yes. Yuko tu.
Ako hai.
bado atapanda tena.
Mm.
Yes.
Hata olewe na reverend anayepanda magugu.
Oh yes. Yuko.
Mungu akusaidie
Amen.
Hallelujah.
kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Na ndiposa ibada ya leo
Yes.
Hey.
tumeweka waya.
Oh Jesus.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wanaswe.
Ndiposa tunasema wanaswe
Wanaswe.
Wanaswe.
wanaokuja kwa anga yako,
Wanaswe.
Wanaswe.
wanaokuja kwa maisha yako,
Yes.
Wanaswe.
wanaokuja kwa shamba yako,
Wanaswe.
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 In the name of Jesus.
Wanaswe. Hallelujah.
Tunaweka nyaya za stima.
Yes. Amen.
Abi mwenzako, nyaya za stima ziwanase kwa jina la Yesu.
Nyaya za stima ziwanase kwa jina la Yesu.
Na kutoka leo Mungu akusaidie ili vita ya kiroho
Amen. Oh yes.
upigane kwa kiroho, vita ya kimwili.
Amen. Amen.
Sikia chanzo ya shida ya hii ya kiroho, aliyepanda kama nguvu na ufalme wako wake uko 66, unahitaji basi mwenye ako 80% ili akomoe, ili afanye akemee na akung'oe kwa mikono ya huyo.
Oh yes. Mm. Yes. Yes. Mm. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
Kejokeregetho nyite
Wacha nirudie ili ushike.
aliyekufunga kama tatizo lako ni la kiroho, chanzo ya hiyo shida yako ni nini?
Yes. Mm. Oh yes. Oh yes.
Aliyefanya hivyo alikupiga vita ya kiroho, akawa na mamlaka 50%.
Yes. Yes. Oh yes.
Kung'olewa na kutolewa kwa hiyo vita kunahitaji mtu mwingine aliye grow kiroho 80%.
Yes. Yes. Okay. Mm. 10%.
Kama ni vita ya kimwili, tatizo la kimwili, aliyeleta alikuwa na hekima kiwango fulani.
Yes. Oh yes. Mm. Mm. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Anayehitajika awe na kiwango zaidi yake.
Yes. Cha juu. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Inua mkono, sema wanaswe.
Wanaswe.
Sema wanaswe.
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 Sema wanaswe.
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 Sema wanaswe.
Wanaswe.
Sema wanaswe.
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 Wachawi wanaswe.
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 Waganga wanaswe.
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 Kwa jina.
La Yesu Kristo Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Kutoka 22 mstari wa 18.
Hallelujah.
Watu wengi wangekuwa mbali sana, lakini shida ni adui.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Alikuja akapanda magugu.
Yes.
Halo.
Hello.
Wengine wakiolewa, wewe unabaki.
Yes.
Wengine ndoa zao zikiendelea wakibebewa bag.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Makirutwo magoti mainũka. Wewe ũgũthagũthaga mũrango ithaa.
Wakivuliwa makoti, wewe unajigongea tu mlango.
Wĩ mũthuri no gũthagũthaga ithaa.
Yaani mzee unagonga tu lisaa.
Na bado natuambia kwako ni wewe ndume. Ũgũthagũthaga ithaa na ũkahingũrĩrwo,
Unafunguliwa.
ũkaheo irio hehu
Unapewa chakula baridi.
na maĩ ũkerwo ũngĩigua no wĩthambe no nĩ mahehu.
Unaambiwa maji yako pale, ukitaka kuoga na kaoge ikiwa baridi.
Uga ameni.
Amen.
Na ũrĩa ũreka ũguo rĩ, ona kwĩ agũthambagia,
Na mwenye anafanya ile, kuna wakati alikuwa na kuosha.
lakini bahati mbaya shetani akapanda magugu ikamea ndani yake.
Oh yes.
Oh Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Huyu mwanaume atahisi kusema ya kwamba watu wa Nyeri ni shetani. Si ilisemekana sijui wanang'oa transformer, inapatikana hakuna mioto tena.
Eh? Eh.
Watu wanasema atumia Nyeri ni ngoma, ti atumia Nyeri, ni mke alipandwa
Si kina mama wa Nyeri.
Magugu.
magugu. Badala azae vizuri, badala upendo uwe kamili, ukaanza kufanya nini?
Oh yes. Kupungua.
Mungu akusaidie
Amen.
Hallelujah.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes.
Maanake ninaamini ya kwamba kabla giza ingie,
Amen.
Yes.
magugu yote katika maisha yatakuwa yameondolewa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Nipate mtu mwenye imani anasema ing'olewe kwa jina la Yesu.
Yes. In the name of Jesus.
Kabla giza ingie, na kila mmoja aliyekuja, ni wakati umelala, hata kwa watoto wako, hata kwa ndoa yako, kwa familia yenu, magugu yang'olewe.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh yes.
Kwa familia shetani alijua wakiwa na umoja watakuwa washindi, akapanda wawili watatu magugu,
Kabisa.
Eh?
ndiposa hakuna kuelewana.
Oh yes.
Ni kweli.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Sema amen.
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 Aha, tuthie.
18 inasema, usiruhusu mwanamke mchawi aishi.
Aha.
Mtu yeyote azinie na mnyama lazima auawe.
Cokera rĩngĩ.
18 inasema, usiruhusu mwanamke mchawi aishi.
Kinyia hau. Cokera rĩngĩ.
Usiruhusu mwanamke mchawi aishi.
Sasa kwa nini unaambiwa usiruhusu? Kwa nini Mungu anakuambia we, si umeokoka na si umebatizwa si uko na kiremba usikubalishe mwanamke mchawi aishi. Kama tuko pamoja sema amina.
Amen.
Amina.
Ni Mungu anasema.
Yes.
Yes.
Ni Mungu anaambia Israeli.
Aha.
Jihadhari.
Mnaweza mkawa nyinyi ni waombaji sana.
Yes.
Mnaweza ikawa nyinyi ni intercessor.
Yes.
Mnaweza mkawa nyinyi ni watu wa kufanya ibada.
Yes.
Mnaweza ikawa nyinyi ni watu wa mcha Mungu.
Hallelujah.
Lakini hata mkiwa mmeokoka na mnaenda mbinguni,
Aha.
Yes.
kama mtakubalisha mchawi aishi, basi hakuna mafanikio.
Mafanikio.
Aha.
Mtaomba bila kufanikiwa, mtatafuta bila kupata.
Yes. Yes.
Shida sio Mungu.
Aha.
Ndiposa nawaambia mdiri na huyo mchawi, mdiri na huyo mchawi, mumuue.
Aha. Kweli.
Kabisa.
Mfanye nini?
Muwe.
Auliwe.
Manake msipomuua mugutura rwimbo.
Yes, ataishi.
Ngai ndathimaga, kwetu hakuna kuendelea.
Hallelujah.
Kweli.
Yes.
Kwani nilifanyia Mungu nini?
Yes.
Shida sio Mungu.
Yes.
Hapana.
Msikubalishe mwanamke aliye mchawi aishi.
Mchawi. Oh yes.
Oh, yes. Yes.
Manake Mungu alijua tatizo na shida kubwa
Yes. Oh yes.
Kweli.
ni hawa wachawi. Wachawi ndio wanaleta magonjwa,
Yes.
Yes.
ndio wanaleta maafa, premature death.
Aha.
Kweli.
Yes.
Hata kabla muombe sana, msikubalishe mwanamke mchawi
Aha.
Oh yes.
Ai.
aishi.
Yes.
Mdiri na yeye. Manake kama hatakuwa katika biashara zenyu,
Oh yes.
Yeah.
msitarajie mazao.
Oh yes.
Aha.
Katika ndoa zenyu, msitarajie upendo.
Yes.
Na katika maisha yenu
Yes. Yes.
Yes.
hakuna kusonga na kuendelea.
Oh yes.
Na nilisema hapa tuulizane.
Yes.
Wewe ukiona andũ akinyĩte nginya akauga mũtikareke atũre,
Ukiona mali Mungu anasema imefika, usikubali aishi.
mkimuona muone na mahiga nginya akue,
Mm. Yeah.
Pigeni mawe mpaka afe.
reke akue.
Wacha akufe.
Sasa sikia hii, ni Mungu aliona akipanda mbegu mzuri ndani ya huyu,
Yes.
Kweli.
badala azae
Aha.
Eh.
100% kwa 100.
Yes.
Kama mchawi ako
Aha.
Yes.
atazaa 18%.
Kweli.
Kazi bure.
Mungu alipofanya hesabu akaona kazi yake inaharibiwa na mchawi.
Mm.
Akataka kuinua watu wake, akataka wabadilishie majina, akataka wakomboe,
Yes. Yes. Eh.
lakini mchawi hakubalishi.
Mm.
Kweli.
Oh yes.
Mungu amepanda mbegu nzuri kwa huyu na anamwambia nenda ufanye kazi,
Yes.
Oh yes.
Kweli.
utafanikiwa.
Amen.
Mzee tu kuweka kazi. Yoyo ngoma na murogi. Na wanakujaga usiku mende ta ngoma. Kazi na ni ya loan. Sema amina.
Amina.
Amen.
Umegojewa na Equity.
Aha.
Umegojewa. Umegojewa. Na mliongea kila tarehe 3, tarehe 5 utakuwa unalipa. Imefika tarehe 7, hujapata pesa za kulipa nyumba na hujapata za manager wa Equity.
Kweli.
Simu zinaanza kupigwa. Pressure ndio hiyo. Inaanza kupanda. Mungu alijua kama mchawi yako, watu wangu watanaswa, wataingia kwa makaburi kabla ya wakati wao.
Kweli kweli. That is
Na ukumbuke, Mungu sio Mungu anamuua.
Hapana.
Ni Mungu anamuua. Huyu ni mchawi, ueni. Na Mungu anaondoka. Hivyo kuna kazi ya Mungu na kazi yako.
Kweli.
Ndiposa anasema ombeni. Ndodekeria ombeni. Na msipoomba Hivyo usipomuua hawezi kufa.
hatutapewa.
Mungu hawezi kuulia mchawi.
Yes.
Ni wewe mwenyewe.
Ujiulie.
Na nilisema hivi.
Yes.
Leo hatutumii mawe.
Yeah. Yes.
Tunatumia jiwe.
Amen.
Na hili jiwe ni jina la Yesu.
Yes.
Jina la Yesu ni kama imara.
Amen. Amen.
Jina la Yesu ni simba wa Yuda.
Yes. Amen.
Inua mikono yako juu. Kama vile maandiko inasema, yani msikubalishe mwanamke mchawi aishi.
Yes.
Tolea waya guoko gwaku igũrũ.
Kama vile umeinua mkono.
Sema akufe.
Akufe.
Kata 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 kata.
Akufe.
Kata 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 kata.
Akufe.
Kata kata.
Akufe.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Na kama uko na imani ya kutosha.
Yes.
Anayekuwa akikutesa.
Yes.
Anayekuwa akikusumbua. Huyo mchawi.
Akufe. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ati maandiko imesema nini?
Mwanamke.
Tetĩkĩra mũrogi atũre muoyo.
Ate
Mwanamke asi
Mwanamke
Mutikanareke mũndũ wa nja mũrogi atũre muoyo.
Mwanamke mchawi.
Ati nini shosho?
Mchawi asiishe.
Ati nini?
Mutumia mũrogi ndagatũre.
Mwanamke mchawi.
Mutumia mũrogi ndagatũre.
Mchawi aku.
Kama ni maandiko inasema kila mwanamke aliye ni mchawi.
Jesus.
Oh yes.
Oh.
Inua mikono vizuri.
Amen.
Kila mchawi yeyote mahali alipo.
Yes.
Sema amina.
Amen muno.
Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Yes.
Kila mchawi mahali alipo apokee kichapo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Apokee kichapo.
Kwa jina la Yesu.
Kila mchawi mahali alipo.
Kwa jina la Yesu.
Kata kata. Kata kata. Katika
Jina la Yesu
Kristo wa Nazareti.
Oh my God.
Apokee kichapo.
Yes.
Apokee.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Nimewaambia leo wanalala na viatu.
Yes.
Watalala.
Na viatu.
Na kuna uwezekano wengine watalala wakiwa sakafuni.
Yes.
Sakafuni.
Baridi.
Sakafuni.
Kwa jina la Yesu.
Sakafuni.
Kwa jina la Yesu.
Kama tuko pamoja, achilia ndolo.
Yes.
Nani anasema mchawi asiishi?
Asiishi.
Nani anasema asiishi?
Asiishi.
Inua mikono vizuri. Kama unasema asiishi, toa upanga wa kiroho.
Asiishi.
Toa upanga wa kiroho. Toa upanga wa kiroho. Toa upanga wa kiroho. Kata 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 kata. Kata kata.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Wakufe.
Asikubalishwe.
Nasema kuna uwezekano.
Yes.
Watalala sakafuni.
Yes.
Watalala kwa sakafu. Watalala. Salimia mwenzako mwambie wasiishi.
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 Simama na miguu yako, simama na miguu yako.
18 inasema usiruhusu mwanamke mchawi
Abakija, wewe utaruhusu?
Hapana.
Hey, wewe utaruhusu?
Hapana.
Utaruhusu?
Hapana.
Hey! Utaruhusu?
Hapana.
Soma tena Deacon.
Inasema usiruhusu mwanamke mchawi aishi.
Abokinya hau.
Amen.
Nimesema wakati huo walikuwa wanatumia mawe.
Yes.
Walikuwa wanatumia Lakini sasa hivi kanisa la C.R.J, kanisa la YouTube, kanisa la online, tunatumia jina kuu la Yesu.
mawe. Yes. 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 Amen.
Sema amina.
Amen.
Tunatumia jina.
Amen.
Jina kuu lipitalo majina yote.
Amen.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
My God.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Ambia mwenzako utumie jiwe.
Utumie jiwe.
Mwambie jiwe.
Jiwe.
Na jiwe ni jina la Yesu.
Na jiwe ni jina Jina la Yesu.
Nikueleza kitu kingine.
Oh yes.
Maandiko isemi uuliwe.
Hapana.
Haijasema uuliwe mchawi.
Oh yes.
Ni wewe mwenyewe uue.
Uue mchawi.
Endo thome rĩngĩ.
Yes.
Inasema usiruhusu mwanamke mchawi aishi.
Ambia mwenzako hapa sio kusaidiana.
Hapa sio kusaidiana.
Pambana na wako.
Yes.
Pambana na wako.
Hakikisha umemweka chini.
Yes.
Kata shingo.
Yes.
Ng'oa macho.
Yes.
Katakata miguu.
Amen.
Vunja mgongo.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Soma tena Deacon. Hebu nione mtu aliye tayari kupambana na mchawi.
Oh my God. Kwa jina la Yesu.
Hebu nione mtu ako tayari kutumia jiwe la Yesu kumweka mchawi chini.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ibaganda. Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Aha.
Usiruhusu mwanamke mchawi aishi.
Usiruhusu mwanamke mchawi aishi.
Mwanamke mchawi. Oh yes. Amen.
Usiruhusu.
Yes.
Usiruhusu.
Yes.
Ambia mwenzako ungekuwa mbali sana.
Ungekuwa mbali sana.
Isipokuwa ni huyo mchawi.
Isipokuwa ni huyo mchawi.
Na leo Mungu ni mwema. Tumejua shida sio magugu.
Yes.
Shida sio magugu. Shida ni wachawi.
Amen.
Shida ni adui.
Yes.
Shida sio magugu.
Yes.
Shida sio magugu.
Yo.
Shida ni wachawi.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaamini ya kwamba kama uko na imani ya kutosha, huyo mchawi asisurvive tena.
Yes. Amen.
Asipate uhai tena.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Inua mkono sema na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Na iwe hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina Kwa jina la Yesu.
la Yesu Kristo.
Tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee ama tusiendelee? Nataka sasa nimalize hii point. Kwa nini Mungu anaambia kanisa? Kwa nini Mungu anaambia manabii? Kwa nini Yesu anaambia kanisa lake wasimkubalishe mchawi aishi? Ni kwa sababu ya hii. Wagalatia 3:1. Wagalatia 3:1.
Wagalatia mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema, Nyinyi Wagalatia,
Aha. Nyinyi Wagalatia wajinga,
wajinga, ni nani aliyewaroga?
Aya, abokinye hau. Watu wanaoitwa wajinga ni watu walikuwa mitume, ni watu walikuwa napaswa kuwa manabii, ni watu walikuwa napaswa kuwa seneta. Sema amina. Kwa nini wanaitwa wajinga? Manake tayari kitambo walikuwa werevu, lakini wamerogwa akili. Sasa wanaitwa wajinga, manake wamerogwa wakawa ni wajinga. Sijui kama tunaelewana. Soma tena Deacon.
Nyinyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga?
Aha. Ni nani aliye Aha.
waroga?
Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu kwamba amesulubiwa.
Aha. Aha.
Nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu.
Aha. Aha.
Je, Mstari wa kwanza, nyinyi Wagalatia,
Anzia tena Deacon. Nyinyi Wagalatia Wajinga.
wajinga.
Sema amina.
Amen.
Ni kwa sababu gani maandiko inawaita wajinga? Maanake maandiko inasema mlianza vizuri, mlianza kwa roho, mlianza na ujasiri, mlianza na neema, lakini mumemalizia kwa mwili. Sio kupenda kwenyu, kwa sababu mlirogwa. Hivyo wachawi wanaweza wakaroga hata mtu aliye nabii.
Yes. Yes.
Wanaweza wakaroga mtu aliyebarikiwa.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wanaweza wakaroga mtu ambaye amefanyika kuwa mitume.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Enyi Wagalatia ambao hamuna akili, mlirogwa.
Yes.
Ni swali, mlirogwa na nani? Manake nimewangojea mumalize kwa roho, kumbe mnamaliza kwa mwili. Sio kupenda kwao, walianza vizuri lakini katikati wakarogwa. Soma tena.
Nyinyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga?
Abokinya ni nani?
Aliyewaroga.
Dodekeria ni nani? Sasa umeona ile sababu Mungu anasema wachawi wasiishi. Umeona sababu ile inasema wachawi wasikubalishwe waishi. Manake alijua kama wataishi, wataroga mitume, wataroga manabii, wataharibu ndoa nyingi. Watu walianzia safari Wamejazwa vizuri. Wakati wa kumalizia walimalizia wakiwa walevi, wakiwa kahaba, wakiwa wachawi, kwa sababu katikati walirogwa akili zao, walirogwa akili. Ndiposa wanaitwa Wagalatia wasio na akili. Nilifundisha nikasema kuna tofauti ya akili na elimu.
Yes. Yes.
Unapaswa kuwa na akili ili upate elimu.
Ili upate elimu.
Lakini kama huna akili,
Huwezi pata.
Halo, hapo ndio nimesema ya kwamba mwalimu anafundisha na anaweka bidii yake ili mtoto apite.
Yes.
Lakini mtoto kwa sababu amerogwa na amerogwa akili. Sema amina.
Amen.
Hau no igua mũciari akinegena ndendirie ng'ombe ndware ng'ombe ngĩ thukuru. Mtoto alikuwa anapata marks nzuri.
Yes.
Lakini wakaona huyo anaweza akawa governor, huyo anaweza akawa senator, huyo anaweza akawa women rep, huyo anaweza akawa engineer, anaweza, oh my God, anaweza akawa pilot. Walipojua wakamroga, akarogwa akili. Akarogwa Mtu ambaye alikuwa awe engineer.
Akili. Oh yes.
Awe Awe engineer.
Engineer.
Sasa anamaliza mwezi bila kuoga. Masomo alikataa. Na ni wale wanaitwa watu wanaitwa genius. Watu werevu, watu wenye akili. Alirogwa. Enyi Wagalatia, mlirogwa manake hamna akili. Hamna. Mlianza vizuri, sasa ona. Mnamalizia kwa mwili, mnamalizia kwa kilabu. Nini mlirogwa? Aliyekuwa akiuliza swali alijua, kumbe ni kurogwa. Kumbe Kurogwa alirogwa.
ni kurogwa.
Ndiposa maandiko inasema msimkubalishe mwanamke mchawi afanye nini?
Aishi.
Hakuna na mabati gukorwo maria bata muno nangi marandirora kure.
Hapa kuna watu wanafaa kuwa muhimu sana hata wale wanaonitazama.
Lakini walirogwa. Na bado sijakufundisha.
Yes.
Bado kama una haraka bado. Leo utatoka hapo ukiwa umejua ukweli.
Amen.
Utatoka hapa ukiwa umejua ukweli.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Wagalatia. Na vile mlianza vizuri, na vile biashara yenu ilikuwa nzuri. Sema amina.
Amina.
Na vile mlikuwa watu wazuri, na vile mlirogwa, kumbe ni kurogwa.
Yes.
Wakirogwa sasa, badala wafikiria kuhubiri, wanafikiria tu hapo. Badala wafikiria kuenda kazi, akiwa na 20 bob ako sawa. Hello. Mtu mwenye maono sasa anazunguka tu hapo. Anazunguka tu hapo. Sema amina. Aliolewa akaambiwa hata asifanye kazi. Kumbe shetani alitumia mume wake kupanda magugu kwa huyu mwanamke.
Oh Jesus.
Ndiposa amekatazwa asiende kazi. Ndiposa amekatazwa asiajiriwe kazi. Ndiposa amekatazwa asiweke kazi yake. Nĩgetha ndakonwo ombwo.
Ndio asionekane.
No thĩna ti ũcio.
Shida si
Ni shetani ameingia kwa mume wake.
Yes.
Akampanda magugu. Na labda huyu mwanamke ambao anaitwa housewife, labda ni yeye angeleta mafanikio ndani ya hii ndoa, ndani ya hii familia. Lakini mzee kwa sababu ya kupandwa magugu, ona mtumia yake ni kuombo.
Anaona mke wake tu atachukuliwa. Ashinde pale nyumbani.
Atinda.
Ashinde pale nyumbani.
Thomere dikoni.
Inasema, nyinyi wa Galatia wajinga, ni nani aliyewaroga? Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu kwamba amesulubiwa.
Kinya hau tuthie Gikuyu.
Agalatia 3 kamũhari ka 1. Atiriri inyuĩ Agalatia aya akĩgu, no ũmũrogete.
No Agithie ũcio ũngĩ ũmũrie no akũrogire.
Ũmũrogete. No wakurogire.
We mũgeithie mũrie no akũrogire.
No wakurogire.
Ndũmũrire Gĩthweri, nani aliyekuroga?
Nani aliyekuroga?
Sema amina.
Amen.
Unaweza kuwa haujui.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini kabla siku tatu, aliyekuroga atajulikana.
Yes. Amen.
Aliyekufunga atajulikana.
Amen.
Aliyeroga familia yako atajulikana.
Amen. Amen.
Aliyeroga biashara yako, aliyeroga mume wako atajulikana.
Amina.
Oh yes.
Wakati wake umekwisha.
Amen.
Hallelujah.
Wakati wake umekwisha.
Amen.
Aliyeroga mtoto wako.
Yes.
Sijui kama wewe, sijui kama kwenyu pale nyumbani kuna watu ulikuwa unajua waerevu sana.
Kabisa.
Lazima mabati gũkorwo me mawakiri marĩ andũ a bata.
Faa kuwa mtu muhimu.
Na thaa ici
Na saa hii.
Uga amen.
Amen.
Nĩ mũndũ wa nduthi.
Ni mtu wa pikipiki.
Na mũndũ wa nduthi gũtirĩ kĩndũ atakuaga tiga ihu.
Na mtu wa pikipiki hakuna kitu yenye hawezi beba isipokuwa ujauzito.
Tiga nda.
Isipokuwa ujauzito.
Na atekaga atĩa?
Haezi beba.
Takuaga.
Makuithagio chang'aa, agakuithio bangi, agakuithio mĩthaiga.
Bebesho chang'aa, bangi, yote asipojua.
Atoe. Sasa yeye ni dereva wa pikipiki na ni mtu alisoma, ako na mpaka degree, ako na diploma.
Yes. Bidii zake.
Amerora go maithori magaitĩka.
Anaitazama hivi, machozi yanamwagika.
Amesoma. Amesoma. Korwo gĩthomo nĩ mbeca, ndangĩkanina ũtonga wake.
Kama masomo ingekuwa pesa, angekaa na utajiri wake.
Sema amina.
Amen.
Amina.
No mahinda marĩa ekagĩrwo thũmbĩ,
Lakini wakati alikuwa anavalishwa ile taji, kuja mtu ambaye anafanana anti yake, kakuja na 1000 kamharibia.
guokire mũndũ ũretua tatawe, agĩũka na 1,000. Oi, maskini wa Mungu, ukapandwa magugu ndani yake.
Oh yes.
Mtoto ambao alikuwa tegemeo kwa familia mzima,
Yes. Oh yes.
wakati tu kuna sherehe ati amemaliza masomo, mwingine alikuja akijifanya aniko yake, akampatia shilingi mia ngapi?
Yes. Tano.
Nyota ya masomo.
Oh Jesus.
Ikaenda.
Kutoka pale na ako na certificate zote, PhD ako nayo.
Yes. Yes.
Badala aende akatafute kazi, ameanza kukula miraa, ameanza kuvuta bangi. Msichana mwenye alikuwa na maono anaweza akawa daktari wa kuchinja watu vichwa.
Yes. Yes.
Sasa kazi yake alizunguka, amewekwa mimba, ameza, akienda kutafutia akawekwa ingine, kuenda kutafutia akapata ingine, ena twana tũtatũ na gũtirĩ kana kena ithe wario.
Hakuna mtoto ako na baba.
Wazazi wanamuangalia hivi, hata wote wamegojeka pressure na sukari.
Yes.
Manake masomo, pesa yao yote waliuza kahawa, wote wakaweka pale. Moya atiriri, ni akaingata mbĩa.
Wakijua ya kwamba atakemea panya pale nyumbani.
Oh, Ngai. Mungu asikubali waishi.
Amen.
Ngai ndakareke matũre muoyo.
Kwa jina la Yesu.
Waishe.
Arĩa monohaga njata cia andũ marothira,
Waishe kwa jina la Yesu.
Yes.
Waishe kwa jina la Yesu.
marohuka,
Waishe
Waishe.
marokua.
katika jina la Yesu.
Waishe. Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Oh, ni uchungu, ni uchungu mwingi sana. Mzazi amealika rafiki yake, mtoto wangu anakwenda kuvalizwa taji, amemaliza masomo.
Yes.
Anamwamini sana rafiki yake, anamwamini sana. Kumbe adui alikaa mahali, huyu mwanamke akose kuvaa kamisi kazuri, akose kukula kama wanawake wengine, akose kutengeneza nywele, apande kwa mtoto wake.
Yes.
Akatafuta, akakonda, akapanda, akachukua loan, akapanda, hata maziwa hakukunywa, angalau mtoto wake apate school fees asome.
Kwato. Asome.
Na wakati wa kumaliza masomo, ndaimono ya mundu igoka icoketie moko thutha,
Pepo ya mtu inakuja kama imerejesha mikono nyuma.
ĩkamũhe ciringi 500.
Inampatia tu 500.
Mwana warĩ mwĩhoko kũrĩ bũrũri,
Oh Jesus.
Mtoto alikuwa tumaini kwa nchi.
mwana warĩ mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ĩyo, akambĩrĩria gũthiũrũrũka ta njũkĩ.
Mtoto alikuwa tumaini kwa familia ile. Anaanza kuzunguka kama nyuki.
Sasa ona mama yake anajiongeresha kama wazimu, manake ya kwamba hata ni kuamshwa anaamshwa,
Oh yes.
Yes.
analala mpaka saa 8 kwa sababu ndani yake kulipandwa magugu.
Alirogwa.
Mungu asikubali hawa watu
What?
Waishi kwa jina la Yesu.
waishi. Wanaofanya kazi hiyo, Jehova asikubali.
Waishi in the name of Jesus.
Kuna watu wamefika mwisho. Kuna watu wamechoka kwa ajili ya maisha.
Oh God.
Kuna watu wamejaribu hata kujiua. Kuna watu wengine wanasema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Nilisoma angalau nisaidie mama yangu. Mama yangu tu, wengine walijenga nyumba, lakini sisi tuko tu ile ya matope. Mama yangu akiwa na tumaini ya kwamba ataondoka awe msaada kwa hiyo familia. Sasa ameishi kutafuta kazi na hawezi akapata. Kumbe sio kazi iko na shida, alirogwa. No ndũrĩ ũratũma njigue ruo nĩ ũyũ.
Na ile jambo inafanya nahisi uchungu ni yuko hai.
Aliyemroga bado hajakufa, bado anaonaga mtoto wa wenyewe akiteseka, anaonaga tu akikula miraa, anaonaga tu huyo msichana amezaa watoto watatu, wote ameleta hapa kwa mama yao.
Akiteseka.
Sasa huyo mama yake baka anajiongeresha, hata hajui wakati wa kuoga. Anapoangalia mtoto wake anatamani kukufa, anaambia Mungu, eli ungenifanya tasa, eli singezaa kuliko nizae nione mambo haya.
Na aliyefanya mtoto wake hivyo bado yuko uhai.
yuko hai,
Anaona akiteseka, na anajua tu alimweka kwa nyungu, anajua alimfunga akamweka kwa chupa. No toria Ngai atũire muoyo.
Kama vile Bwana aishivyo hai.
Hata kama waliwekwa kwa nyungu, hata kama waliwekwa kwa chupa, ibada ya leo Roho wa Bwana watoe.
Yes. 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 Amen.
Ngai tondũ nĩ ũnjiguaga.
Amen.
Iguĩra tha aya maracaya.
Yes, Lord. Amen.
Iguĩra tha aya makwĩrĩgĩrĩire.
Oh yes. Amen.
Ringwo nĩ tha ũyũ atanakua.
Yes. Amen.
Ringwo nĩ tha atanaikĩrio irima.
Yes. Amen.
Ringwo nĩ tha.
Yes.
Ringwo nĩ tha.
Amen.
We nĩwe ũĩ ũrĩa gwathire.
Oh yes. Amen.
Ithuĩ twarĩ toro, no we ndũkomaga.
Yes. Amen.
Ithuĩ tũtiarĩ kuo, no we nĩ wonire kĩrĩa gĩathire na mbere.
Yes. Amen. Amen.
We nĩ wonire.
Oh yes.
We nĩ wonire.
Amen.
We nĩ wonire.
Yes.
Kwarĩ ũtukũ gatagatĩ, ithuĩ twarĩ toro, no we Ngai, we nĩ wonire.
Yes. Oh yes. Amen. Amen.
Baba, we nĩ wonire.
Amen.
Ũringwo nĩ tha tondũ we wĩ Ngai.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nĩ ruo rũnene,
Ni uchungu mkubwa sana.
nĩ ruo rũnene, No nĩ ngũtĩa Ngai.
Ni uchungu mkuu. Lakini naheshimu Mungu.
Manake kama maandiko imesema tusiwaruhusu waishi, Jehova awafyeke wote, awafyeke wote, wakatakatwe na upanga wa kiroho.
Amen. Kwa jina la Yesu. Waondolewe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu aweke chini.
Amen.
Jaribu kujiweka kiatu ya ule mzazi.
Yes.
Hebu jaribu kupiga picha ukiwa umesomesha mtoto wako hivyo, alafu mtu tu ajitokeze, mtu tu, wakati umefika watu wanavalishwa ile taji ya masomo.
Yes.
Na anajua kwa moyo wake, anajua yeye ni mchawi, anajua amekuja kuharibu destiny ya huyu mtoto.
Kweli. Jesus. Yes.
Anaangalia mama yake, anaona kai, huyu mama amekonda, karibu aambiwe ako na ukimwi. Kumbe sio ukimwi, hata aligojeka sukari anajidunga, alijinyima, hakukula vizuri,
Kweli.
Yes.
angalau mtoto wake asome.
Oh yes.
Alijaribu sana, alijaribu sana angalau mtoto wake apate nafasi.
Yes. Kweli. Yes. Aha.
Manake ni kweli mtoto wake alionekana anaweza akawa mwalimu, anaweza akawa daktari, lakini pale tu kai laini imepangwa, mtu anajitokeza na shilingi 200 hata imeraruka.
Oh yes.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Kama muthenya ucio tangĩkĩaga, kaba muthenya ũcio Ngai atangĩrekaga ũkĩe.
Heri siku hiyo isikuche. Heri hiyo siku asikubali ikuche.
Nĩguo.
Gĩthomo kĩa mwana ũcio gĩothe gĩkorĩra.
Masomo ya yule mtoto yote inaisha.
Rĩu atũraga onanagĩrĩrio itũra.
Sasa anaishi wakimuonyesha kwenye mji.
Alisoma sana. Wengine wanasema ya kwamba agũrũkĩte nĩ gĩthomo.
Amekuwa kichaa kwa ajili ya masomo.
Mũndũ ũbatiĩ gũkorwo na ngari ciake, anafaa kuwa na shule, asaidia watu wengine, lakini alirogwa na aliyemroga bado ako uhai.
Mtu anafaa kuwa na gari zake. Oh yes.
Oh.
Anaonaga tu mtu fulani akiteseka, anaona na anajua ni yeye alifanya hivyo. Sasa alisaidika na nini?
Kweli.
Manake wengi waliwekwa kwa nyungu, wengi waliwekwa kwa chupa ili wasinje wakasaidika, wakafaulu kwa maisha.
Aha. Wakasaidika. Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Ndahoya ta ũrĩa Ngai atũire muoyo.
Naomba kama vile Mungu aishivyo.
Amen.
Ngai oe roho ũyũ anengerete
Amen.
Yes.
aũtũme kũrĩ acio maracaya.
Yes.
Ngai ambĩrĩrie kũmohora, Ngai ambie kũmohora, Ngai ambie kũmohora, Ngai ambĩrĩrie
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Come on, Jesus.
kũmohora tondũ nĩ Ngai.
Oh Jesus.
Amen.
Na mimi ninaamini ya kwamba
Yes.
Oh yes.
usiku wa leo
Amen.
Amen.
kuna mtu atafufuka tena.
Kweli.
Amen.
Usiku wa leo
Hallelujah.
Yes.
Amen.
kuna mtu ataachiliwa.
Amen.
Amen.
Usiku wa leo
Yes.
Amen.
kuna mtu atafunguka.
Amen.
Yes.
Usiku wa leo kuna jambo litafanyika.
Amen.
Amen.
Kweli.
Kuna jambo litafanyika.
Amen.
Na mũciari ũcio wathomithirie mwana ũcio,
Na huyo mzazi aliyesomesha ule mtoto.
Mungu amponye kwa hayo magonjwa yanamsumbua,
Kweli.
Amen.
na kabla tumteremshe kwa kaburi
Yes.
Amen.
Amen.
na akakule matunda ya huyo mtoto wake,
Amen.
Amen.
huyo aliyerogwa, huyo aliyelaaniwa,
Yes. Oh
Yes.
huyo aliyeambiwa hatasaidika,
yes.
Kweli.
Yes.
kabla tumweke kwa kaburi,
Amen.
Amen.
kabla aingie kwa kaburi, atakula matunda ya huyo mtoto wake
Oh yes. Amen. Oh yes.
Amen.
aliyerogwa.
Kweli.
Amen.
Manake Mungu anakwenda kumfungua leo.
Amen.
Amen.
Kama unaamini sema oh yes.
Oh yes.
Nĩ ruo, No tondu Ngai ndahoyaga ũteithio kũrĩ mũndũ.
Uchungu mkuu. Kwa kuwa Mungu
Nĩguo.
haombi msaada kwa mtu.
Hinya wa Ngai ũrute wĩra.
Nĩguo.
Nguvu za Mungu zifanye kazi.
Hinya wa Ngai ũrute wĩra.
Amen.
Nguvu za Mungu zifanye kazi.
Hinya wa Ngai ũrute wĩra.
Amen.
Uwezo wa Mungu ufanye kazi.
Hinya ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ.
Uwezo usiojulikana vile ulivyo.
Hinya ũcio ũrute wĩra.
Uwezo huo
Amen.
Hinya wa Ngai.
ufanye kazi.
Amen.
Uwezo wa Mungu.
Hinya ũcio ũrute wĩra.
Uwezo huo ufanye kazi.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen. Yes. Amen.
Kabla shetani aone ushindi wake, Jehova kaonekane
Amen. Amen. Amen.
Amen.
kwa ushindi wake.
In the name of Jesus.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amen.
Amen.
Rekeria maandĩko macio.
Nyinyi Wagalatia wajinga, ni nani aliyewaroga?
Ni nani aliyewaroga?
Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu,
Yesu Kristo aliwekwa
wazi mbele yenu kwamba amesulubiwa.
kwamba amesulubiwa.
Nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu. Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa kushika sheria au kuya?
Kinyia hau ngũrĩkia na Kutoka 7 mstari wa 10. Thama 7:10.
Ni Mungu wetu. Ni Mungu naye.
Thomerwo Thama 7:10 na macio ndikũhunjia ngũtarĩrio hanini nga continue mũthenya wa Sunday. Tũthiĩ ndikoni.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 7 mstari 11 inasema, Farao naye akawaita watu wenye maarifa na wachawi na waganga wa Kimisri, nao wakafanya vivyo hivyo kwa siri ya uganga wao. Kila mmoja alitupa fimbo yake chini, nayo ikawa nyoka. Lakini fimbo ya Aruni ikazimeza zile fimbo zao.
Anzia tena.
Inasema, Farao naye akawaita watu wenye maarifa na wachawi na waganga wa Kimisri, nao wakafanya vivyo hivyo kwa siri ya uganga wao.
Kinyia hau. Hiyo nitaguza tu. Sema amina.
Amen.
Farao alikataa kuachilia wana wa Israeli.
Yes.
Mungu akamtuma Musa. Hebu sikia hii na ufunge Biblia yako. Mungu alipomtuma Musa, Musa akafikiria atakwenda kumtisha Farao kwa muujiza.
Yes. Mm-hmm.
Sikia hii. Sikia hii. Musa akafika akaambia Farao, kwa sababu umezoea kuchezea Mungu wetu, leo utajua Mungu ninayemtumikia.
Yes.
Utajua Mungu tunayemuita, utajua Mungu wa Israeli. Farao akasema, kwani ni nini? Si ufanye. Fanya hivyo unafanya. Maandiko inasema ya kwamba Musa na watumishi wake wakaachilia fimbo, ikangeuka ikawa nyoka. Farao akasema, asalala, sasa unanitisha na hii? Akapiga simu, akaita wachawi na waganga wake. Waganga walipokuja, Musa na Haroni wakifikiria watatetemeka kwa kuona nyoka kubwa. Kila mchawi na mganga aliyekuja alikuja na kafimbo, kakulisha kondoo, kafimbo tu. Kila mtu alikuja na fimbo. Akauliza Farao ni nini? Huyu amefanya kitu vitu vingine hapa. Hii mti yake ikawa nini? Ikawa nyoka. Maandiko inasema ya kwamba na wao wachawi na waganga wakaachilia kila moja fimbo yake, ikabadilika ikawa nyoka. Point yangu iko hapa.
Yes.
Nataka ufunguke macho. Ufunguke nini?
Macho.
Acha nifanye for example na hii ngita. Funguka hii, funguka macho. Gita kama hii, muti. Muti unaonekana ni muti. Walipoachilia ukabadilika, yani ukabadilika, ukawa ni nyoka, na sio nyoka tu, ni nyoka iko uhai, ina breathe.
Yes. Yeah.
Ni nyoka iko na sumu.
Yes.
Nyoka ya kiuchawi. Sasa nita continue hapa.
Yes.
Kila kitu unayoona, kila aina ya mnyama unayoona, jua kuna exactly mnyama kama huyo, lakini sio mnyama mfano.
Oh yes.
Gugata ti kiũmbe gĩa kũmbwo nĩ Ngai.
Si kiumbe cha kuumbwa na Mungu.
Nyoka ni mara ngapi?
Mara mbili.
Kuna nyoka aliyeumbwa na Mungu na kuna nyoka anaumbwa na wachawi.
Yes. Wa kichawi.
Ni aina mbili.
Yes.
Kuna paka aliyeumbwa na Mungu na kuna paka
Na kuna paka wa kichawi.
wa kichawi. Sasa shida iko hapa. Hii nyoka iko uhai, hata inatembea. Sasa ikiingia ndani ya msitu hivi, nani atagundua nyoka ya kweli na ya kiuchawi? Hizo paka mnasikia kwa ploti zenyu zikilia kama paka, zikilia kama watoto, zingine sio paka, ni jini. Bado hujashika hii. German, utastuka sana wachawi wakiwa na uwezo wa kubadilisha hii ua ibadilike iwe buzi na watu wachinjiwe,
Yes. Kabisa. Na wakule
watu wakule kwao.
wanaona ni nyama.
Si hata hizo paka zinalia kwenyu, si unasikiaga ni paka? Hata ukiangalia ni paka inalia kama mtoto, lakini ungefunguka macho ya kiroho, kumbe sio paka, haina maumbile ya Mungu, sio ile Mungu ni paka ya kiuchawi.
Oh yes. Yes.
Na hata punda ni aina mbili, hata buzi aina mbili, hata kunguru aina.
Ina mbili. Mbili.
Ndarĩkia na gũkũria ũũ,
Namalizia kuuliza hivi.
hizo nyoka kama korwo nyoka icio cingĩrire werũ-inĩ rĩ,
Kama hao nyoka wangeingia kwenye jangwa.
ungejua aje ile Mungu aliumba na ile imetengenezwa na wachawi?
Na nyoka wa kichawi.
Ungejuaje? Ndorio ũcio ũngĩ ũngĩmenya nakĩ?
Uliza mwenzako ungejuaje?
Ndomoria ũngĩmenya atĩa?
Ũngĩmenya atĩa?
Kwanza hii Nairobi hii, hizi ng'ombe mnaona huku na buzi zingine sio buzi. Buzi ni 10 lakini zingine mbili sio buzi, ni jini zinalisha zile zingine. Zinalisha zile zingine. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Lakini maandiko inasema ya kwamba ni tondu wa kwaga ũũgĩ, nĩ tondu wa kwaga ũmenyo, andũ a Ngai makĩrĩrĩirie na kũũra.
Kwa ajili ya kukosa hekima, kwa ajili ya kukosa hekima, watu wangu wanazidi kupotea.
Sasa angalia hapa kuna nyoka. Sasa ni nani gani imetoka kwa Mungu? Si Mungu aliumba nyoka?
Yes.
Ni nani Mungu aliumba nani? Na zote zinafanana. Hii ya kutengenezwa na wachawi haina mikia mbili, mkia ni moja.
Yes. Moja.
Meno ni ile ile tu, mate ni ile ile tu. Ndagũtiga na gũkwĩra ũũ,
Namalizia kuambia hivi.
ti indo ciothe wonaga
Si vitu vyote unaona zinafanana vile Mungu alivyoiumba.
cihana ũrĩa Ngai ombire. Uga amen.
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 Kengorie kĩũria ũkanjokeria Sunday.
Acha nikuulize swali utanijibu Jumapili.
Kama wachawi wako na uwezo wa kubadilisha mti umekauka, mti hata hujakatwa leo umekauka, na uwe na uhai na meno na macho, ni nini hiyo hawezi akabadilisha?
Yes. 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 Kabisa.
Ni nini hiyo hawezi akabadilisha? Watu wengi wametegwa kwa nyama kwa sababu watu wanapenda nyama.
Sana.
Waganga wanashikana, wanafanya muujiza wao, inafanyika ng'ombe inachinjwa, inapelekwa buchari. Watu wakikula wanaanza kusikia vitu zinatembea kwa tumbo, vitu ni kama ako na mimba. Manake alikula jini, alikula nyama.
Ya chini.
Sema amina.
Amen.
Sio mtu yote anakuambia mambo mwambie poa. Wengine sio watu. Mungu nawasaidia sana.
Amen.
Nakumbukaga siku moja tukiwa kwa safari, tulikuwa na Pastor Jack. Tukaona mzee akasimamisha gari. Tulikuwa tunatoka mahali kunaitwa kwa Gĩthii.
Kisi.
Kwa tumeenda ibada. Kupita tu, Pastor akaniambia, "Guy, dadi, ili tungesaidia huyo mzee. Unajua hapa hakuna magari. Kama tungeka atia?" Kaambia pastor hapana, acha bebo. Pastor akafanya nginya ndicokie. Unajua sasa ni mtu mkongwe. Pastor akijia kama tungeka atia?
Heri tungembeba tu.
Sasa haria ahotire ni araugire atiriri,
Mali aliniweza ni mali alisema.
ndokire kwanyu
Nilikuja kwenu
no mutigana kumenya nĩ niĩ.
lakini hamkunijua ni mimi.
Sasa pastor ananiambia anaweza kuwa ni Mungu anatupi. Mimi nikarudisha gari reverse. Sijui pastor kama unakumbuka. Nikabeba yule mzee. Sema amina.
Amen.
Mzee akakaa kwa kiti ya nyuma.
Ya nyuma.
Pastor yako hivi. Tukiwa tumeenda speed, nilikuwa 140. Masai ni wakati anapita. Masai ni wakati anafanya nini?
Anapita.
Ni wakati anapita. Bahati mbaya akamisi, akakanyaga, inaitwa kagoto, akatereza.
Yes.
Akaingia barabara hasa, na ndio hii turera tuliona akisiagwa. Lakini kabla Masai avuke, hapa nyuma tulisikia huyu mtu amefanya kitu chi. Na pastor akamwangalia tuone kama ni kukohoa. Sio kufa, sio kukohoa.
Sio chafya.
Kumbe huyu mzee ambao tumebeba, kumbe ni mchawi. Sema amina.
Amen.
Tukaona yule Masai amesiagwa na turera. Sema amina.
Amen.
Pastor alipomuuliza umefanya nini, nami nikafanya no nginya eko kwina undu weka. Nilipomwangalia akaanza kuogopa, nikamwambia niambie umefanya nini? Niambie ni nini umefanya? Maana alipofanya shi ndio ule Masai na ndio amegongwa na nini?
Na trailer.
Kumbe hatari. Alipoona nimemkodolea macho na nimesimamisha gari, hapo ndio aliniambia hajakufa, nimemchukua. Hauwezi elewa. Hajakufa, nimemchukua. Nikaweka gari kando. Na mimi nikikasirika ni mbaya. Kamwambia mzee, I called kujira ma.
Ikiwa uniambii kweli.
Alitetemeka akaniambia hajakufa, nimemchukua. Nimemchukua. Kwetu na kwa watu wote wanapiga nduru, maana amekanyangwa, amesiagwa na lori. Watu wanaona liri Ni aje?
amekufa.
Kumbe nikauliza mzee ako wapi? Niko naye hapa. Niko na yeye hapa. Ili nitaendelea nayo siku ya Sunday, niko na yeye hapa. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Tukafunga gari zote, milango yote. Nikaanza kuomba. Mũthuri ambĩrĩirie gwĩka kĩndũ kĩretwo tarĩ gweka. Yeah. Na ukumbuke ameniambia hajakufa, niko na yeye
hapa.
Niko na yeye Rĩu ngũrĩkia hau nĩgetha Sunday ngakwĩra ũrĩa gwathire.
hapa. Sasa nitaachia hapo ili kile Jumapili nikwambie vile itakuwa.
Sema amina. Ngarĩkia rũgano rũu mũthenya wa kĩ?
Tamalizia Jumapili.
Na hii naongea, hii sio story. Hii ni real.
That is true.
Utastuka sana. Kuna watu walizika watu wao na watu wao hawajakufa.
Hiyo.
Nilipomwambia lazima tumrejeshe. Sasa hau hange ngarĩkia Sunday. Ngarĩkia kĩ? Uga amen. Inyuothe Ngai amũrathime.
Yote Mungu awabariki.
Na Ngai amwĩke wega.
Mungu atende mema.
Na kũgerera hinya na wathani ũrĩa Ngai anengerete.
Pitia nguvu na mamlaka Ile Mungu amenipa.
Nimechukua upanga wa kiroho.
Yes.
Nimechukua upanga wa kiroho.
Yes.
Upanga wa kiunabii.
Yes.
Wachawi wote, waganga wote, wanaswe na wao, wakatakatwe, wabomolewe, wabomolewe, wabomolewe katika
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Torĩa Ngai atũire muoyo.
Kama vile Bwana aishivyo hai.
Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩaku kĩamũririo nĩ ngoma, wiki ĩno nĩũgũkĩona.
Kuna kitu chako imefungwa na shetani, Unaipokea kesho.
Angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩaku kĩirwo nĩ ngoma tũtakinyĩte Thursday, Hey, hey.
Ikiwa kuna kitu chako kiliibiwa na shetani kabla ifike Thursday,
Oh Jesus.
Hey,
Oh Jesus.
wataachilia, kitaachiliwa.
Oh Jesus.
Kuna watu watanipigia simu.
Yes.
Hallelujah.
Wakipiga nduru.
Oh yes.
Amen.
My God.
Wakipiga nduru.
Amen.
Manake yasiyowezekana kwake mwanadamu, kwake muumba inawezekana.
Yes. Inawezekana.
Na kwa sababu ya kwamba ulikuwa umerogwa, umebarikiwa, umefunguliwa.
Yes. Amen. Amen. In the name of Jesus.
Sikia hii.
Oh yes.
Kumbe uliteleza, manake walikuroga.
Amen.
Angalia mwenzako mwambie sasa mchawi tumeua.
Sasa mchawi tumeua.
Ndomwire sasa mchawi tumeua.
Sasa mchawi tumeua.
Sasa mchawi tumekushaua.
Ndomwire kiria gĩkũrĩaga rĩu nĩ tuoraga.
Kile kinakukula. Sasa tumeua.
Baba, katika jina la Yesu, kila biashara iliyonaswa na wachawi na waganga ianze kuinuliwa, na kila familia iliyonaswa na ufalme wa giza ianze kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Kila milima iachilie watu iliyofunika, kila milima itapike
Yes. Amen.
Jina la Yesu.
Wale watu ilimeza.
Oh yes.
Ngai tondũ nĩo njiguaga.
Amen.
Wothe wĩ gũkũ na ũrĩa ũranyona.
Yes. Amen.
Na kwa sababu wachawi umekwisha kuwakatakata.
Oh yes. Yes.
Umekwisha kuwakatakata.
Yes.
Wamenaswa.
Amen.
Wamenaswa.
Yes.
Wacha huyu ainuliwe.
Amen.
Wacha afaulu.
Amen.
Wacha ndoa yake ikarudi kwa sehemu yake.
In the name of Jesus. Amen. Amen.
Hallelujah.
Hawa wanaosema amina, sio wakati wao wa majuto tena, sio wakati wao wa kulia tena, ni wakati wa kukumbukwa.
Yes. Amen. Oh yes. Yes. Amen. Yes.
Na kwa sababu mafuta ya Bwana yako juu yangu, mara ya kwanza,
Amen. Yes.
Amina.
Amen.
mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Amen. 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 Amen.
Kila mmoja aliyelaaniwa apokee baraka.
Yes. Amen. Amen.
Kila mmoja aliyelaaniwa nimembariki.
Yes. Amen. Yes.
Kila mmoja anayenitazama na alilaaniwa nimembariki.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kila mmoja aliye ndani ya ibada ya leo na alilaaniwa nimembariki.
Yes. Yes. Amen. Oh yes. Amen.
Nimembariki.
Amen.
Nimembariki.
Amen.
Nimembariki.
Amen.
Kila anayenitazama na nyota yake, maisha yake, bahati yake
Yes. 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 Amen.
alichukuliwa akawekwe nyuma.
Yes.
Ni wakati wake ainuliwe, arudishwe kwa sehemu yake.
Amen. Amen.
Anayenitazama akiwa mbali, alitolewa kwa sehemu yake akapelekwe nyuma.
Yes. Oh yes.
Wakati umefika, arudishiwe kiti yake, arudishwe kwa sehemu yake.
Amen. Amen. Yes.
Kila mmoja aliye ndani ya hekalu kuanzia leo, maisha yake, maisha yake, maisha yake yasiwe ya kawaida tena.
Amen. Yes. In the name of Jesus. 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 Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Uliniambia leo umenipa funguo mbili za kubariki waliolaaniwa wote pamoja na wanaonitazama wote nimewabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. Amen. Amen.
Tumeomba tena tumeamini.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Guzisha mkono wako kwa moyo. Guzisha mkono wako kwa moyo. Yesu anasema mkiwa na imani ndogo, mtaambia mlima huu ng'oka ung'oke.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Yangu ni kidogo na yako ni kidogo.
Yes. Amen.
Tumeunganisha huo mlima ung'oke kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Ung'oke kwa jina la Yesu. Ung'oke.
In the name of Jesus.
Na wewe unaonitazama, na wewe tayari umehudhuria kwa ibada ya leo, mimi kama mtume wa Bwana nimekubariki.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Nasema nimekubariki.
Amen.
Wewe ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Ubarikiwe. Na kuanzia leo uinuliwe.
Amen. Yes.
Na maisha yako yapate mtindo mwingine.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.